Nani ananimute?
Rudia hapo kwa in your own home.
Moderator, stop.
In your own home.
Nimesema Kolo, and I repeat my words before I go again. Everyone who comes in King's life, mufikiri atanichukia ama atachukia Nyakwar ama atachukia Cindy. Three of us, is to mention. It will
Okay, moderator, stop.
never happen.
Jennifer, let me ask you a question before you drop, my dear. What is the relationship between you and King Master? How can you describe it?
Nani Kolo, mimi sitakaa hapa nikisema nikimutiwa mutiwa mimi kila wakati.
Moderator, si wachana Jennifer.
Na msiniambie ni mimi, mimi si moderator hapa.
Wa. Na guys, hebu acha niulize in layman's language.
I'm not a moderator here.
Wacha niulize in layman's language.
Sasa wacha nikwambie point of correction. Huyo mtu umesikia King akisema ni yeye alimjulia hali, it's me. Ni mimi ndo nilimpigia simu akiwa nyumbani na mimi ndo nilimpigia simu akiwa tukiwa bado jana. Ulikuwa unataka shumereta umbwa.
Mrembo. Kisigino umeweka mpaka mkorogo kwa kisigino.
Chicha pia wewe ni mtu wa kuja kuaddress watu kwa Tito, umeparara kama umbwa za ukoo za huko Kasarani.
Kwa kisigino umeweka mkorogo. Eh? Unakaa shumileta alafu unakuja kuambia watu hapa jitume.
Yeah, na kashi umeleta na bibi yako umemfungia kwa nyumba unampea chakula za wamama.
Kujituma ni kunyonga na wanaume wa watu.
Ndio maana nilikula pesa yako, ndio maana nilikula do yako, ninyonge.
Takataka hii. Ati waka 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 waka.
Niue, ninyonge taka taka wewe.
Comment section, hebu niwaulize.
Unalishwa na wamama, ndio nilikuwa nilikula pesa yako.
Hii kusema waka waka ndio kujituma.
Na nitakula nikule upo.
Eh?
Uliniblock kwa nini?
Mimi ni kujituma.
Mbona uliniblock? Mbona uliniblock?
Wewe umbwa hii umeusiniletea ujinga zako.
Mbona uliniblock? Na nitatumua ingine nikula na takataka nikafanye kazi.
Wewe mwenyewe unakaa kama miraa.
Walk.
Ndio unakuja kuambia watu hapa eti oh, watu wajitume.
Nakaa na wewe umefungia bibi kwa nyumba. Wewe umefungia bibi kwa nyumba. Mpaka unauza matako ndio ulishe bibi yako.
Hiki kimutu watu hawajaipatana nako. Shumileta, watu hawajai kupata in real life wakuone vizuri.
Mpaka unauza matako ndio ulishe bibi yako, unakula kama mtu mwenye hana meno.
Umesikia Shumileta?
Walk. Endo katengeneza hiyo mdomo yako inaangalia Kawangware.
Hujaipatikana vizuri hapo ukiwa vizuri hivi ndio watu wanaweza kuelewa vizuri.
Tengeneza hiyo mdomo yako inaangalia Kawangware we guo.
Bloody fool, takataka hii.
Kwenda huko blood guo kinini? Unaacha mpaka bibi yako kwa nyumba unakuja kutoka wanawake wameparara juu huwezi wabaia pombe, unabaia sonda ya crest.
Takataka wewe. Kwenda huko. Utosheki hata ile pesa unapata bado unapatikana kwa uganga.
Takataka hii umbwa. Endo kafanya kazi kwa Facebook ulipo na matako ziko nje zote.
Usiku ukisema eti waka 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 ndio waka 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 ndio kujituma.
Guo. Olundi na nitaenda, nitaenda, nitaenda. Endo kaendesha hiyo mkebe yako ulikopa. Muangalie, wewe unafanya kazi gani isipokuwa kutingiza makende ukicheza game asubuhi ndio bibi yako akule na watoto.
Eh? Mimi naweza kuonyesha, naweza kuonyesha salary yangu napata kwa kila mwezi.
Kila siku kwa inbox ya watu
Takataka hii.
unaomba school fees, kila siku school fees, kila siku school fees.
Wewe shinda hapa online. Unafuata kitu Nyakwar, unafuata Nyakwar nyuma kama inzi.
Na nitaenda na Nyakwar kuna mali anaenda.
Eh?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Let's get the answer from the horse's mouth. King mwenyewe akiulizwa anasemaje? Why do you always judge me? Kila wakati Jennifer, Jennifer, Jennifer. King mwenyewe akiulizwa anasemaje King? Akiulizwa anasemaje?
Wa.
Shida mmenisulubisha akili nimechoka.
Guys, hiyo haina comeback. Wa. Hata nimenyamaza, hata siongei tena.
By the way, mimi sijaiona Kolo mahali King anasema ana date Jennifer. Mbona watu ndio wao wanasema?
Hawezi, nilikwambia sijui Jennifer alifanyanga King Master. Yaani King Master anaogopa Jennifer. Huu, hivi hadi Jennifer akisema wacha, anawacha immediately. Fuata hapa, anafuata. Ai, Jenny siri ni gani?
Wacha nikwambie Kolo, wacha nikwambie kitu moja. Hiyo hari ilikuwa hapo kwa Nyakwar.
Sisi tulikuwa hapo ile siku.
Nikauliza Nyakwar, wewe King amekupeleka matanga mara mbili kwenu, unapangaje kwenda kwao? Nyakwar akaniambia ashaongea na King na King amemwambia mi akaniambia ameongea na King na King amemwambia ati sijui hajafieka kwao manyasi, akimaliza kufyeka kwao manyasi Nyakwar ataenda after na mtaenda na Kolo. Hivyo ndo aliniambia.
Aha.
Nikaambia Nyakwar, so mnaenda na Kolo kesho. King nikampigia simu nikamuuliza umeshaenda matanga? Sinafikiria mnakuja leo na Kolo. Nikamuuliza umeniacha Nairobi na Haria, niende mahali sijui, niende nikazike mtu sijui, yani umeniacha hujaniambia mimi kama nikupeleke matanga ama sikupeleke matanga. So mimi nani nikazidabisha, alafu nikuja nitukana na Lioness V kwa TikTok nikiambiwa nilikuwa kwa kina King nyumbani. Hizo vitu ndizo mnataka kunitafutia mpaka sasa kwa TikTok. Actually ningeenda kwa hiyo matanga sasa kungekuwa na drama 24/7, hata zingekuwa zimeisha mpaka sasa.
Section mnakazananga waka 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 inasonga na kuma kwa God.
Kama hiyo ni haria, kama hiyo ni haria imefanya watu wamewaka hivyo moto.
Si pia nyinyi muendange hiyo waka.
Hiyo ni haria. Nyakware, ngoja kidogo, Nyakware mute. Nani Kolo, kama hiyo ni hari imefanya watu wamewaka hivyo. Ha? Na mimi mwenyewe ningeonekana kwa hiyo matanga Kolo. So me boundaries sikutaka. Na King anajua vizuri, nilimpigia simu nikamuuliza King umefika? Akaniambia poa, nimefika vizuri. Watu wakoje nyumbani? Akaniambia watu wako poa. Hadi nashanga akisema kwa TikTok hakuna mtu alimshughulikia ati amejua ati amemuuliza mambo ya nyumbani. Nikatoka salon Friday nikakuja Nyakwaro ulikuwa hapo, nikapigia King simu, nikamuuliza King uko aje? Matanga imeisha vizuri? Akaniambia yeye wako poa. Hivyo mi hata nashanga akisema ati hakuna mtu amemjulia hali, hakuna mtu alimpigia simu.
Umejua nani moderator stop.
Ngoja kidogo nikwambie, tulia tulia Kolo, ni mimi naongea sasa. King akapatikana kilia kwa live the next day jana. Nikapanda kwa guest yake nikamwambia King, wacha kuonyesha watu machozi yako. Funga live, enda uongee na watu wako behind the cameras. People have disappointed no years, wamekudisappoint. Lakini don't express your feelings kwa watu. Juu the moment you express bado kuna watu wanakucheka wanasema ni mboka, unataka do. Na maybe you are trying to mourn in another way. People won't understand that. Nikakuja nikampigia simu nikamuuliza King, nikamwambia King funga hiyo live jana. People wenye walikuwa hapo they know. So me I don't think me ukuwa na rafiki na King makes people think that we are fucking. Na King akitaka anything from me, mi siwezi mnyima King. Hata akitaka kunipeleka nyumbani leo Meru, I will go with him. Nitaenda na leo, acha let me put it clear today.
Very nice.
Let me put it clear today. You are mama wa mama wanakujanga, they always wananishuku, wananishuku, wananishuku niko na King, wananishuku niko King. Hakuna siku itafika mimi na King ati King akuja kwa TikTok anichambe ama he denies he don't know me. Wamama mnakuja kwa TikTok from today kwa King Master mjue hivyo. He will never. Juu anajua mali tumetoana.
Hey!
Anajua, he knows that.
Mumetoana.
Kolo nakwambia, hao wamama wote mnalia Jennifer, Jennifer, Jennifer. Mulie mkijua pia kuna Jennifer mwenye he can't, he will never deny my name. Never. Na if you think ati utakuja ati hapa uniharibie jina uniite, huyo mwanamke ameshuka hapa aliniita aje?
Kwa hivyo
Mimi ni kuma yangu ni mtaro inaingiwa na kiwa and you expect me to respect her on live just because he is dating King? Ama tunashindanga na kina King kwa sherehe? Okay, King alikuwa na Mashir Alfakir. Si tulienda na Nyakwara Alfakir. Alfakir ni kubwa. Na tukienda tukue tukutane tumekutana na King, is there any problem? So tukikutana tumefuck mbao wa club. You people, you need to bro, mi nataka kureason na watu hata kama wanatuma pesa pia the reason with me. Si ati nikienda Alfakir ama tumeenda Ajawa, King ako Ajawa, ati ako huko pia mi ati niko huko ati esa hataki kuonekana na mimi.
Nani, the Don King hawezi kudisrespect Jennifer Kolo kwa live yako. Kama taki conversation anguke.
Okay,
Anguke.
Don King, wait. Don King hawajatuambia exactly.
Hata kama umedharau mtu Kolo, this is your platform.
Don, tulie kidogo.
Hiyo ni madharau bana.
Na kwa tulieni, tulieni hawa.
Kolo.
Simu tulie jamini. Don King, what is the issue with Jennifer's photo?
Si huyu alichukua picha zetu kama Joffrey, mchezo yetu na Joffrey na Nyakwara na yeye akaenda akapost. Do you think we care?
Nilikuwa naeka song hapa.
We don't care. We don't care, imagine.
Nilikuwa naeka song hapa hivi, kuna dedication yake.
We don't care. We don't care. We don't care, bro. I've never seen a man Don King mwenye Nyakware, ngoja
The Don King piga Uber.
We
kidogo Nyakware.
Piga Uber.
Nina, Nina stop.
Nyakware tulia.
Piga Uber.
Nina, Nina, Nina stop.
Wait. Nani Collins, I've never seen a man who is fighting, a woman who is fighting for Don King on TikTok.
Nina.
Eri wewe unaambiwa hata uko na ajuza. Don King hakuna mwanamke ni mmoja anafightia Don King kwa TikTok. You should ask yourself why. Na nyinyi wa mama wote mna shida mmelia kwa TikTok Jennifer, Jennifer, ask yourself what is your problem. Na nimeshuka.
Okay, Jennifer, wait, wait. Atasa. So, Jennifer amesema hawatawachana na King Master. Atasa. Ah, I told you guys. Jennifer amesema hawatawahi wachana na King Master. So whether wewe ndio unamlipia rent ya 1 million per year, that should sink in your mind. Number two, wa Sibajike. Sasa hapa.
Ya sina la kusema, wacha sasa nimempatia the whole freeway. Amchukue. I'm so fucking done.
Kwani guys,
Wacha Kolo, wewe wacha kuweka chumvi. I never said that. Comment section, did I say anything like that?
Kolo, wachani kuharibu kila kitu na machai.
No, I am paraphrasing.
Hajasema hivyo.
I am paraphrasing what you said.
Nimesema whoever comes in King's life na afikiria atanichukia, kind he won't hate me. It's like a woman coming in your own home, akuje nyumbani
In your own home.
kuanze kukuambia ati apendi brother yako.
Rudi hapo.
How do you eat your nini? Na who is ni moderator mgani anani mute?
Rudi hapo kwa in your own home. I like it.
Nani anani mute?
Rudi hapo kwa in your own home.
Ah, moderator stop. Ah.
Hata mimi nataka kusikia hiyo ya in your own home.
Moderator stop yawa. Hey.
Nimesema Kolo, and I repeat my words before I go again. Everyone who comes in King's life, mufikiri atanichukia ama atachukia Nyakwar ama atachukia Cindy. Three of us, is to mention. It
Okay, ah, moderator stop it.
will never happen.
Ah, Jennifer, let me ask you a question before you drop, my dear. What is the relationship between you and King Master? How can you describe it?
Nani Kolo, mimi sitakaa hapa nikisema nikimutiwa mutiwa mimi kila wakati.
Ah, moderator si wachana Jennifer. Ah!
Na msiniambie ni mimi, mimi si moderator hapa.
Wa. Na guys, hebu acha niulize in layman's language.
I'm not a moderator here.
Wacha niulize in layman's language.
Sasa wacha nikwambie point of correction. Huyo mtu umesikia King akisema ni yeye alimjulia hali, it's me. Ni mimi ndo nilimpigia simu akiwa nyumbani, na mimi ndo nilimpigia simu akiwa tukiwa bado jana, mimi ndo nilimekuwa nikimjulia King hali. Mumesikia kwa habari zenu. Only one person.
Hiyo tulishasikia kitambo.
Haya, thank
Sasa aliniambia.
Lakini let me ask you, moderator stop. Guys, Jennifer apande hapa nimuulize swali moja. Jennifer, umejua mimi nafuatilianga your rant, ukirant about King Master. Ulisema kwa midomo yako King akipigiwa shopping unaendeanga mchele na sukari ya mtoto kwa King Master. Saa hii as in, guys, what is the issue between these two?
Haya, nani Kolo, point of correction. My boyfriend was the first person wa kuchangia Kingmaster mafuta ya kwenda nyumbani kwao. Sawa? Sawa.
Hey, hii kitu complicated. Aha.
Sawa.
Kwa hivyo you are compensating for the rice and the chopping.
Nimekuambia hivyo. King knows about my life, anajua niko na boyfriend na namuheshimu, na mimi najua ako na girlfriend na namuheshimu.
Hey. Wow. Hey. Guys, hiyo ni wachache wataelewa.
Mi mwenye najua ndiye naheshimu. Na mi mambo ya TikTok, Jennifer, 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 hata mi nimechoka.
Hiyo ni wachache wataelewa.
Mbona kama sasa hii Koloni ilikuwa imewambia ninyamaze hii wiki nitapewa Lion, nitapewa Lion Friday. Sasa hii ona drama zimeanza hata before Lion ingie. Ona sasa.
Lakini Jennifer, wacha nikwambie, umejua wewe ukiserve chai kwa live yako huwa unaongea bila break. Na mimi I normally note your words. Umewahi sema na sisahau juzi nikikohost King Master, Simba Jike alikuwa kwa King Master, ulikuwa kwa live yangu. Ulisema vizuri sana. Eti wewe unangoja kuendea shopping kwa King Master. Hiyo inamaanishanga aje, sister yangu?
Pateni kuni mute. Eish.
Ah, moderator. Guys, if you mute I block your ass. Jaribu mute uone. Hebu nifafanulie hapo tafadhali.
Kwani mnanipandisha hapa juu kazi gani? I came to clarify everything I have. Nini mna shida mkinimute hapa?
Ya, hebu nifafanulie hapo kwa shopping tafadhali.
Shopping za nini hizo? Shopping za nini? Kwani kuna nyumba yako nilikujia shopping?
Ai, enyewe hamtatoa King Master kwa Jennifer. Ah, mwezi.
Lakini hebu nikuulize, let me ask you nani, Kolo, tuongee tu kama watu wazima. So I can't have a female friend? Is that what you say?
Oh, King Master is female.
I mean I can't have a female and male friend. Nyakwar ni rafiki yangu, so I can't have Kingmaster on the other side as my friend. That's what you mean?
Umejua you are on record ukisema venye umeonja bora ya King as in
Nilikuambia me I can do anything to hurt these people as long as you disrespect me on TikTok. I can do anything.
Wow.
Hata niza kuambia nilala na Kingmaster na sijawahi lala naye. I can do anything, Kolo.
Wow.
Mimi I don't fear my boyfriend.
Juu because
I don't fear anybody on TikTok. I don't fear even Bosskhan kwenda kuongea, but nitasema anything toward these women. As long as you disrespect me, I swear to God nitatoa kila kitu kwa mdomo yangu just to hurt you. Si ati hata napenda mtu ama anafanya nini.
nimekuwa nikikusikia ukisema venye mbora King Master ni tamu, venye unaendelea shopping kwake. So you are hurting them.
Na nimekuambia hata niza kuja niseme ako na boro refu kombo na sijawahi iona, to hurt you as long as you disrespect me.
Very nice.
Thank you. Na nikuambie maneno hujawahi sikia ikuume mpaka utoe mkundu.
Very nice. Very nice.
Guys, this is wrong.
So don't think people you will follow up my life and ufikiria ati mimi nitakapo tendeka mjinga. So we, hata mimi niko na mdomo ya kujitetea Kolo. Kwani mimi sina maisha?
Very true. Simba Jike, uko na issue gani na Jennifer? Because umekuwa ukilia na jina ya Jennifer usiku wa manane. What?
Amekuwa kile na jina Jennifer, nimeenda kwa Kimasa saa hii kwa live yake jioni akaniblock.
I already said whatever I said. Jennifer ndio alianzanga kuni disrespect kwa hii app. Kila mara wakosana na Jennifer, wakosana na King Master anani disrespect.
I never started it. Ulikunywanga pombe ukaanza kunitusi Simba Njike.
So mimi I just responded. I just responded and I said it and I said what I said.
Eh?
Nani huyu alikunywa pombe akaanza kunitukana tukana. Huyu. Niliamukiwa na ma recordings. Do you know what I No, ngoja wait.
Okay, Jennifer, let me ask you one important question.
Ngoja.
One important question. You unasema you always protect and support King Master. Don't you see that some of your sentiments huwa inafukuza hao mamama?
Si nimekuambia as long as mtu akifocus na maisha yangu, wewe King Master akiku-DM, focus na King Master, not Jennifer. Jennifer's her own life. And then you mko na maisha yenu. Na huko ni kama Kolo kuja unikatie na focus na Lizi kwa nini? Nina focus na Lizi kwa nini?
But unasema hivyo but yet unashindanga ukinieka kwa vita zenyu, unashindanga ukinieka kwa mdomo yako because hujawahi hao.
Focus na new current. Kolo sijawahi. Kolo, na hata kama King yuko hapa mpandishe. Ona Kolo, kama King yuko hapa Kolo mpandishe.
Na wewe ndio ulinianzianga Jennifer. I and you used to be friends until ukaanza kusikia niko na King.
Mpandishe kama yuko hapa tumalize hii kitu leo. Juu hata juzi ulikuwa unanitukana. Juzi ulikuwa unanitukana tukiwa na Cindy.
I am just responding kwa sababu nilichoka.
Mlitusiana kwa live yangu.
Nilikuja
Kwa live yangu
No,
Jennifer, nilikuja kwako mara
mlitusiana vibaya sana.
no, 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 no.
ngapi? Nilikuja kwako mara ngapi kukuambia wachanga kunitaja kwa issues zako na King Master?
Na Kolo hapana.
Twice in your platform.
Ngoja nikwambie Kolo.
Twice.
Huyu mwanamke akikunywa pombe anaanzanga kutukana wanawake.
I and you we used to be friends.
Mimi nilikuwa kwanza, Cindy akiwa wapi?
Mimi hata situkanangi watu by the way, Jennifer, I don't. I just respond.
Sikia vile nasema sasa hivi hajalewa.
But kwa sababu mnaona ni kama mimi ni mnyonge wenyu, ndio mnadhani mnaweza nikanyaga.
Nani Kolo? Kolo huyu akinini, huyu akilewa utasikia mpaka saa hii ataenda kunitusi kwake. I was there na Sundo analia mpaka ana invite Chiri. Chiri mpaka huyo Kimasa kwa inbox ya Chiri anaomba pesa kama kiwete. Mbona hujampea hiyo do?
Yeah?
Ati nini?
Ah, ne moderator guys, please let us respect Jennifer. I swear.
Ati amesema nini? Ati nani anaomba pesa kama kiwete?
Na block hiyo takataka imetoa Jennifer. Moderator huyu ni nani huyo?
Kama King Master anaomba pesa kama kiwete, it's because he's fucking greedy. Hiyo ni shauri yake. But me, I'm doing my part. Mtu mwenye budget yake ilikuwa kwa 40,000, nimemtumia 73,000. How bad am I? Hebu niambieni how bad am I? Eh?
Simba Jike, Simba Jike, acha nikwambie kitu.
Guys,
Mnaniambia nini hapa? Mnataka kuniambia nini?
King Master anakupenda.
Mchukueni, mchukueni.
No. King loves you, King loves you.
Takataka. Mchukue na muweke hiyo maisha.
Wachana na Jennifer, date King, wachana na kujaribia.
Sasa vile alikuwa anateseka hapa, mnaenda mpaka kwa hoteli mnakosa hata kulipa bill. Mnamwachanisha huko. Si wewe Jennifer umeacha King Master huko 44.
Ah, we kama usapenda penda, acha kuingilia mambo ya wenye wako Kenya.
Na nifanye hivi Kolo, I don't think it's issue ya kuleta TikTok.
Mimi siingilii mtu yote ako Kenya. Sisikia nimekuingilia Nyakwar.
I don't think ni issue ya kuleta TikTok.
Mimi nakwambia we wacha kuingilia mambo za watu, we penda King.
Just because nilinyamazia
nani Jennifer, Simba Jike alisema mlienda kwa hoteli.
Lazima niingilie kama inanihusu na kama mtu anaongea jina yangu lazima niingilie.
Na ngojeni kidogo. Simba Jike.
That's how about it.
Simba Jike, kuna ukweli umesema hapo.
Yeah.
King Master aliwahi lia live siku moja. Ati hawa wawili wamewahi mtoroka na bili kwa hoteli.
Ndio. Ni nani anarudiji kukulilia? Ni nani anarudiji kuambia msaidie kama sio mimi?
Wewe pia Kolo, wewe nikienda na wewe kama Haris una expect nilipe bill. Kolo utalipa.
Eh?
Nitembee na mwanaume na nilipe bill, uko sawa?
Walitoroka na bili.
Kazi yake ni akifanya huko vitendo anakuja. Baba yake walimfanyia nini? Wakamwacha huko hivyo, huko 44 karibu na Kamiti.
Na ngapi tunaendanga na wewe na unalipa bill za zamani? Mwanaume lazima alipe bill. Hapa ni Kenya.
Na mkamwacha, mkawacha amechukua Mbugido kurudi mpaka Nairobi. Si
Na tulikuwa tuende
tunasikia
mlimwacha akienda Nairobi
na yeye wapi na
hizo ni vitu za kitambo.
mkamwacha.
Nani let me state something clear, Kolo, let me state something clear before I go.
tulikuwa tuende na yeye wapi na Kadeti Jennifer?
Si wote tuko na akili Kolo, sisi watoto. Kama King nilimkoseanga siku ya birthday yangu, I don't think he could be my friend till now. Angeni block kitambo sana. Kama tulimkosea Kisumu na bado akarudi, I don't think he is mad ama ako na akili mbaya. He is a grown King, si mtoto.
Then what is the secret? What is the secret?
So I don't think why should you should follow up me. Then follow King Master umuulize what's the issue. Hao wanawake wanakosea na bado you still back to them. Ni shida ni gani?
What is the secret?
Na wacha nikwambie Kolo leo, sina mapenzi na King Master hata, I swear to the living God.
Imagine Jennifer unasema King ni rafiki yako. Kazi yako ni
Aya, ngoja
Wow,
kumtusi.
kidogo,
Venye yeye ni
secret ni waka waka.
nimesikia King alionekana Mirema.
maskini, venye anaomba kama kiwete. Seriously. Huyo ndio mtu unaita your rafiki.
Nimesikia King alionekana Mirema, sawa?
Mirema iko Alfakil, si kwangu. Mi kwangu ni Box Park Mirema. Alikuwa Alfakil, si kwa Jennifer. Na hata King akikuja Mirema, akuji kwangu. Kwangu kuna msichana wa kazi mwenye yuko 24/7. Si mimi. Si mimi niko kwa job, akujangi kwangu. So mwenye amekufikisha information, mwambie arudishe information akuje na first hand information. Na Collo nimekuambia King ni best yangu na hakuna mali tunaenda. I'll consider him as my fan.
Wow, guys, hii ya Jennifer na King Master basi ni ngumu. Itajibiwa. Na Jennifer pia amesema King Master will never.
Ule amehanga ama ni mimi jamani?
Ah, moderator, you know, this is the type of bullshit I don't like.
Comment section.
You want
Moderator wanamwangusha.
type of bullshit I don't like.
Kolo jana. Kolo na hang.
But that's the type of bullshit I sipendi hiyo bullshit manze. Let us respect Jennifer.
Wacha wani yangu. As long as mimi ni makrashi wa King.
I don't like that bullshit manze. Kama uko na issue na Jennifer na wewe ni moderator hapa.
Mimi ni makrashi wa King na mimi sina haja na King, imagine. He isn't even my type. Ni shida yenu.
Wa.
Mimi hata siwezi nikaota nikiolewa na mwanamke ako mwanaume ako Kenya. Why niteseke? Nikule murenda na ugari venye nimekuwa nikikulanga 3 years back. 24/7 murenda na ugari melala. Nafikia mimi nataka maisha ya kuteseka. Mimi tushida kila wakati tukidanganya wamama tuna rent, tudanganya wamama hatuna watoto.
Mimi Kolo, Kolo, Kolo.
So Jennifer, hebu tutoe kwa.
Kolo, acha tutengeneze hii relationship ya King. Kolo. Simba Jike, wacha nikwambie kitu. No matter what, we are friends. Unasikia? Na marafiki wanaweza kosana. Usiachane na King, na King amekuweka public mbele ya kila mtu. King, we are friends. Hata sasa ametublock sisi wote na Jennifer. Usitoke kwa maisha ya King because of Jennifer ama Nyakwar.
Ameambiwa to block. Ameambiwa.
But anyway, this is the thing.
Nyakwar ni nyoka. Nitakuuma matako na nikuachie sumu.
Ah,
Sasa mimi naendelea kupata disrespect ati kwa sababu ameniweka public.
Wakenya comment section.
Kwani mimi nitakuwa wa kwanza yeye kuniweka public ama nitakuwa wa mwisho?
Hufai kukuprotect tena, hakuna mtu. No, Simba Jike, hatutawahi kukudisrespect.
Si hata Cindy alikuwa amewekwa public. So mimi nikae nikinyanyaswa, mkae mkinifilisha, mkiniambianga kazi yangu ni kutuma pesa yenyu ni kukula.
Ah ah.
Kwani hamwezi kula hiyo pesa polepole?
Jennifer, Jennifer,
Kwani sisi hatuna maboyfriend zetu kutumia pesa?
No, hamwezi kula pesa hiyo polepole, Jennifer.
Jennifer, tuache hii relationship.
Na sio pesa bado King anatumia pia na maboyfriend zetu ya kuweka gari mafuta.
Atiana gari ya kuweka, atiana ana nini ya mafuta?
Jennifer, Nyakwar ni ume.
Sasa hebu nikuulize Kolo, hawa watu wanataka saa ati ni block King, nisiwahi muongeresha. Why? King ako Kenya. In any by any case mi nipate shinda, I can call him na kuja nisaidie. Mbona mimi mnaniforce ni to like tukue enemies na King?
Haya, Jennifer, sisi wewe kuwa na rafiki ya King, sisi tukue tu friends, lakini mambo yake na Simba Jike, hata kama Simba Jike anaongea nini tusirespond.
Hakuna mtu anakuforce kuwa enemies na King. Nyakwar, ushaisikia mimi nikikataa urafiki yako na King?
Yeah. Tukue tu friends tukijua Jennifer
Ushaisikia nikataa urafiki yako na King? Ya Emashiru ushaisikia nimekataa urafiki yake na King?
Unaona Nyakwar Janeko.
Ya Kolo ushaiona nimesikia nimekataa urafiki yake?
Simba Jike nyamaza. Nyakwar Janeko, sema ukweli. Ambia rafiki yako Jennifer awache kudisrespect wa mama wa King Master. Sijaona Nyakwar.
Sija disrespect mtu na nimekuambia mi I go with my best.
hivyo sasa.
Mtu akini disrespect mi si mtoto.
Wacheni malize kuongea. With all due respect, let me just finish. Nyakwar, tafadhali coach your friend to respect these women. Si guys, si kwa ubaya. Jennifer knows me rafiki yake, lakini akifanyaga mabaya anasemanga. Jennifer yenyewe for the longest time manze, umedisrespect hawa mama. Huenda we huwezi ona juu pia wao wanakutusi. Umejua atusiwe atusiae haoni matusi yakiwa uchungu. Lakini sisi manze, mimi kama Kolo, umeharibia King Master big time, we huwezi ona, lakini mimi from nyamaza Simba Jike, nyamaza kidogo, nyamaza tafadhali, nyamaza with all due respect.
Mimi Nyakwar hajawahi kuja kuni disrespect hapa. Mimi hata sijawahi kuwa na shida na
Sawa Jennifer, mbele ya Mwenyezi Mungu wake. Umemharibia wewe, hautaona leo, hautaona jana.
Wananga wapi na wao?
Nakumbuka Jennifer uliongeleshanga Amy America matope. Manze, si, kwa live yangu sitawahi sahau. Uliongeleshanga Amy America matope.
Na mimi na America tuko friends ama tuko friends?
Si saa hii, si saa hii, wachana wewe.
How is the status between me and America?
Si saa hii, Jennifer nyamaza tu nikuelezee manze.
Uliongeleshanga hivi America matope kwa live yangu mazee. Usiku wa manane sikufurahia. Huyu juzi mmemuongelesha matope mazee. We tuma pesa tukule naendea shopping hata kwake saa hii. Mazee sikufurahia. Haya, there is that sijui anaitwa nani. Ulibongesha matope mazee. Jennifer, shida sio hivyo. Wacha kama we ni rafiki ya King Master, hata hawa mama wakuchimbe kiasi gani, wachana na wao manze. Because wewe ukiwajibu wanaacha King Master, King Master anabaki tu venye anabaki. You know King Master manze, hana ile akili timamu ya kumake right.
Aya, mulete hapo muulize mwenye amewahi muacha jina yangu.
Unaona? Ah, wacha tu nikwambie Jennifer, unaona?
Mpigie simu.
So in as much as Nyakwar Janeko anajaribu kusema hawana issue, Nyakwar, you work with Jennifer 24/7. Please ambia Jennifer awachane nao mama manze. Wanaharibia King Master big time. Nyinyi hamwezi ona mnamharibia, lakini from kuwekwa perspective sisi wenye tumewekwa tunajua.
Mimi wakinichamba na charaza back.
Ah. Jennifer, tulia kwanza mama. Tafadhali, wacheni hii vita hapa. I'm trying to help King Master. Na King Master wewe mwenyewe, come for knowledge classes at my house free of charge. Manze, kuna watu unapaswa kuweka tu friendship full stop. Kujua any woman mwenye King Master amedate, Jennifer anakuanga amechamba. Free of charge. Any woman King Master na date, Jennifer anakuanga amechamba raka sana manze. So ile issue iko hapa ni moja tu. Jennifer, naomba uachane na hawa wamama haki. Unamharibia big time. King Master is just trying to rise from scratch. Na he has faced a lot of difficulties because of you. The moment mama potential amekuja umechamba yote. Guys, the moment hata kama Jennifer, sikiza Jenny, sikiza.
Na pia yeye aliniharibia boyfriend yangu, pia yeye aliniharibia.
Jenny, I'm sorry to cut you, okay? Jennifer, wacha nikwambie ukweli. Wamama wakisikianga umetomba King Master, umesema leo unasemanga out of anger. Lakini mama akisikia Jennifer ametomba King Master, my friend, wanakwanga wameamini to an extent hawezi sema otherwise. Na hivyo ndio wanachanga huyo kijana. Anytime umesema hata hiyo mboro nimeonja, wanavurugana WhatsApp usiku wa manane, wanaenda hapo wameachana. King Master anakuja kutingiza makede TikTok kama kawaida. Okay? So no matter how much mazee wanakwanga wamekukosea, basi angalia your words mazee.
Umemaliza?
Angalia your words because Jennifer, King Master is trying to rise from something.
Umemaliza?
Mimi namuelewa.
Umemaliza?
Tafadhali tu. Endelea.
Umemaliza? Pia yeye aliniharibia relationship yangu. Sawa? Sawa. Pia yeye aliniharibia relationship yangu, akaambia boyfriend yangu mimi atakuja Kenya apate kuma yangu imefanya inakaa shimo. Twende nalo. Kwenda huko unaniambia nini wewe? I got the evidence back kwa inbox, akimtumia namba ya US ampigie simu.
Kwa hivyo
Tukaenda Kisumu akampigia simu akamwambia nini? Tumelala kwa lodging. Nimetumwa 40,000 nimekula. Kwani alikuwa weka nguvu hapa ya nini? Si alikuwa anasema alipiga masimu hapo akisema nimetumwa 40,000 nimekanyangia.
guys, hawa wanajuana kwa kilemba. I rest my case.
Pia mimi aliniharibia. Twende nalo, kila mtu afiche bwana yake na bibi yake.
I rest my case. Kwa hivyo ni revenge. I
Yeah, I am revenge back. Na bado
rest my case. Guys, I told you one thing na wacheni niseme bila uoga.
nilikuwa
Jennifer kwa hapa kwa ile Jennifer kwa hapa, wacha niseme bila uoga. Jennifer anaharibia King Master big time. Take it to the bank. Jennifer anaharibia King Master big time. One day you will remember. Na King Master atakaye kusikia. Jennifer akiwa hapa namwambia akisikia, Jennifer anajua what I mean. Manze Jennifer anaharibianga King Master big time. Jennifer anajua. Unasikia na revenge? Na revenge the lethal way, the most fatal way possible. Ana make sure amepiga kuua. King Master asikia advice.
Kolo ukimaliza naweza ongea.
King Master kuna kiburi ingine asikia advice. Haya. Anyway, nakuaria niko.
Kolo kiasi. Ona Jennifer, Jenny, do hivi. Si wewe ni best yangu. Kama ni kuachana na King tumcut off aendelee na maisha za mabibi zake. Mi naona tu hiyo friendship yetu na King hatutakufa njaa. Tuachane na King adate wa mama wenye wanataka. Ukisikia I'm sure hawatatuongelea, hawawezi kukutusi tena, ama wewe usiingilie relationship yake. Let's cut mambo yetu na King.
na mtu akienda kufungua live anitusi, nitatusi bag Kolo.
Hawezi kukutusi. Hata Simba Jike nataka tumalizane na hii maneno leo.
Kolo, pia my point clear, utawatu ngoja kidogo Nyakwar pia wewe ni kucut off.
Yeah.
Hawa watu wanakunywa pombe wanapewa kiburi na King.
Thank you for the money and
Mtu anaenda kunitusi King akiwa amekaa kwa box. Mara ngapi Nyakwar nimepigia King Master ukiwa hapo nikimwambia mbona bibi yako anitukana ukiwa hapo. Kila anaenda post anapigia Leonesa anamwambia acha kutukana Jennifer, kuna kitu amekufanyia. So tutashindia hiyo. Ati nikibebeleza King ataambia wanawake waache kunitusi. Kwani mimi sina mdomo?
Ndio nasema ni kuanzia leo, hii story si leo.
Mara ngapi comment section imekuwa hapo mpaka wanawaambia Jenny hajakutusi? Mbona mtusi? Mbona mtukana? How many times?
Wa. Wa. Guys, hapa kwa King Master na Jennifer manze. Kumbe wako na
Wacha nikwambie Kolo, it takes time to revenge, but when my revenge comes, uta regret tu.
ya.
Nakupeanga tu time ufanye vile unataka.
Na sasa kama una revenge, why are you keeping? I don't know me. Si umesema rafiki yako tena una revenge tena. Yeah.
Ni rafiki yangu, I will keep him closer, but I will kill him slowly, slowly.
Guys, mimi mwenyewe si mnaona sisemangi uongo, si hata nyewe umesikia amesema na mdomo yake. At least sisemangi uongo. Mumesikia akisema na mdomo yake. Mimi najua.
I hope King na hiyo akili yake bonglo, I hope amejisikilia. I hope King na hiyo akili yake ponglo cha Dwanzi, I hope amejisikilia.
Asikiangi umbwa isikiangi. Hiyo King Master sikiangi, nimemuadvise. Guys, I met King Master kwa Nyakwar. Nikamwambia King, manzi, wakiwa na Jennifer na mimi siogopangi mtu yote. I told Jennifer mbele ya King Master.
Sema I hope King na hiyo akili yake ponglo, hiyo akili yake Dwanzi, I hope amesikia.
Jennifer, tulia, tulia, wewe tuma pesa. I told Jennifer very well. Jennifer, aki wacha kuharibia huyu.
Be killed slowly. Thank you Jesus.
Umesikia Jennifer amesema anamuua polepole. Na ni ukweli.
Haribiwa wapi? Ishaharibika.
Guys, nilikuwa nawaambia.
Akatombe mwenye anataka, nikatombe mwenye anataka. Kila mtu ende na maisha yake. And I'm done.
Nani tulia.
I'm out of here.
Kuna there are some words I don't want you to pronounce here. The words of Amdan, Amarovia, hizo mtaongelea WhatsApp. Tafadhali, with all due respect, ukirudi juu usiseme vitu zingine ati you are done, you are kiango. No. Lakini guys, kitu najua ni moja tu. Anytime naongeanga TikTok siongeangi kitu mimi sijui. I knew Jennifer will finish King Master 1,000,000% for one reason. The reason is known to me and Jennifer. We both know the reason. King Master aliblunder somewhere. See stories za the boyfriend. King Master aliblunder somewhere. Na mnajua. Mtu akikula nguruwe chafu akija kupiga.
As mature man, tengenezea King relationship, wewe unaweza.
Wacha nikuambie Nyakwar, wacha nimtengenezee na baadhi, wacha niambie watu kweli. Mtu akikula nguruwe chafu akuje kukiss, utanuka mdomo. That is what happened. That is what happened. That is why Jennifer anachukia King Master. Ka! Na King Master hajui Jennifer amnamchukia. Mtu alikula nguruwe chafu akuje kukiss utanuka mdomo. I don't know what proverb is that, but it is my proverb. Listen to me. This is the reason number one. Wacha na msipandishe mtu hapa. Wacha nifunge guest ndio msikuje kusema oh Collo alikuwa anasema uongo. Number one. I told you King Master alikuwa na finance club ya Jennifer. Mkakuja kusema ni uongo. Kuja kusema ni uongo. Guys, King Master ametumiwa pesa mingi mpaka Don King akaanza kuona wivu. Where does that money go? Kuna mtu amejiuliza hiyo pesa inaendanga wapi? Where? Because bedsitter is 8,000-9,000 at most. There is a day King Master told me, Collo, mama nitieka. Huyu mama ananimaliza. Jennifer ananyonya kunyonya. Shopping anafanyiwa ya 10,000, Jennifer anachukua shopping ya 9,900. Anamwambia wewe uko single, hautaji kupika. Jennifer, sema kama nadanganya. Sema kama nadanganya. King Master anafanya shopping na dance nayo kwa kamera, akifunga kamera Jennifer anaenda kuokota shopping yote. Sema kama nadanganya. Sema kama nadanganya. Sema Jennifer kama nadanganya. Towel na baby shower, baby soul, bathrobe yenye King Master alinunuliwa. King Master came and told me, Collo, Osekao, asa chukua. Sema kama nadanganya. Kwa hivyo anajua kitu anafanya. Anajua kitu anafanya. That is why unasikia Jennifer amesema King Master is his friend. He's keeping in close, but she's killing her slowly. She's killing him slowly. Jennifer amesema na mdomo hapa. Collo hajasema, na nilikuwa nikiwaambia before. King amekuwa akinililia. Collo, mama nitieke, huyu mama ananimaliza. Jennifer alisema kwa mdomo yake, Simba Jike, wewe piga shopping naenda kuchukua. Na mdomo yake nikaambia TikTokers, si mnasikia, I confirmed it before. Jennifer has mastered the tactic of keeping enemies closer. And the enemy is empty-headed.
Haoni hiki kinamalizwa. I was telling Jennifer na Nyakwar juzi, King Master amewekwa na wamama uko na pesa kuliko any person on TikTok. Lakini hao pesa inaendanga wapi? Where does that money go? Guys, you know hata
Lakini Kolo, mbona unadanganya klabu yangu ni King amefinance?
tulie kidogo Jennifer, nitakupea chance kuongea. Utajitetea tu venye umetoka kuongea. Nilikuwa naambia watu jana, guys, King Master angekuwa amejenga Simba. Mnajua Simba ni nini? Simba ni semi permanent house. Mud touched but unaweka simiti. Hajajenga mpaka saa hii. But amekuwa na mama powerful. Amy America very powerful woman. Simba Jike very powerful woman. Pritzi a very powerful woman. Anita a very powerful woman. Akina Karen very powerful women. Where does this money go? Where does this money go? Na si ati aombi, anaomba pesa kama kuenda tu Siaya peke yake ametumiwa 73,000. Hiyo ni kuenda tu kuzika anko yake. We don't know whether it is a close uncle or what. Ametumiwa 73,000.
Kolo, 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 wacha uongo sasa. Kama mali kuna maybe kuna mali King anapelekanga, King ako na mtoto pia, unajua anasaidia mtoto wake. Mbona unasema hiyo pesa yote imekuja kwangu, kwani mimi nafanyia kazi gani pesa ama niko right inabeba pesa ya kupeleka wapi? Mi King hakuna pesa huu nipea, ama basi umpigie simu muulize kama kuna pesa mi King amewahi nipea. Mbona unadanganya? Tumika call muulize kama hata kuna pesa King amewahi nipea mimi. Uliza hata Nyakware kama tukianga out kama hata kuna bill mi King unilipia. Stop lying, imagine.
Anyway. We.
Kolo ni aje?
Ebu na nikuulize pia Kolo, wewe.
It's nice, poa sana, ongea.
Wewe pia Steve, ngoja kwanza, najua nashushwa.
Niulize mi dakika moja tu.
We mbona
Now guys, msishushe Jennifer, mtu asidrop Jennifer. Don't even dare.
usinishushe, nataka nikuulize, umeshinda umeniuliza maswali hapa mpaka nimechoka. Wewe nataka nikuulize wewe. Venye uliachana bibi yako, kuna mtu alifocus na maisha yako na bibi yako hadi up to date?
Chai ikitupata hatuongelei bibi ya Kolo, tunaongelea what is the issue. Ukitaka kuongelea bibi ya Kolo, ngoja tena next time labda.
Na Kimasta mwenyewe amelalamika kuhusu Jennifer.
Umejua Jennifer manze, sio King Master peke yake. Wewe chini ndio alikulilia usiku yote juzi. Usiku mzima.
Alinililia na bwana yake alisema aje, si alikuja akasema ukweli bwana yake. Ama kuna mahali si bwana yake nilitajwa akashuka. Mbona alishusha tumbo?
Wow.
Mbona kila wakati mnashida mmeni sacrifice, mimi ndo mbaya, mimi ndo mbaya, mimi ndo mbaya.
Pamela alikulilia the whole night manze.
Huyo Pamela bwana yake wachana wao na wao, hiyo ni nyingine.
Aya, Steve Nice ongea. Steve Nice ongea. Ai.
Hey,
Wacha nikwambie, mentor wangu anakuanga Steve Nice.
Lioness V, unanisikia? Hebu tulia da, hata wewe tulia wewe, hata wewe acha tuongee.
Uliza Steve Nice venye aliniambia.
Jani tulie kidogo basi.
Lioness V boss, hebu funga mic yako, unanisikia?
Simba Jike ongea. Wa.
Simajinga unasikia? Hebu fungua mic, unanisikia?
Hebu acha Steve aongee kidogo.
Maybe taja.
Wacha nikwambie, mi nitakwambia the honest truth. Mtu mimi sitaki pesa zako, mi tuko na wewe huku majuu. The only thing these people want ni pesa, hakuna kitu ingine. And that's why they don't care about your feeling or nini. It's all about what you're providing. Na if you did not provide for one week, hata hakuna mtu atakuongelea hapa. Me, I'm gonna tell you the truth. King Master is using you 100%. That I don't know how you don't see this. Pesa zako is the only reason.
Lakini sasa wewe unapatianga madem pesa, wao wanakuyuzu ukiwapea.
Kwani
Wachana na Simba.
Hapana, but mimi nawacha nikwambie,
wacha Steve aongee.
Wewe Steve unaingia wewe pia unapeanga madem pesa.
I'm telling you the truth.
Kwani madem wanakuyuzu?
Nawapatianga yes, but hata mimi namwambia the truth 'cause anaweza mpenda ni sawa, lakini mimi namwambia kama huyo jamaa anapenda huyu dem, sikiza.
Wachana na Simba Jike pia pe King juu anampenda. Hapana. Na wewe ukatazi kupea madem na wewe unakataza Simba Jike.
No, no, no.
Hapana Steve.
Let me ask you, let me ask you though.
Hapana.
Kama anapenda huyu dem, anampenda venye amesema anampenda. If you love somebody, you do everything to protect that relationship. King Master kama anajua Lioness V apendi Jenny, apendi waki hang out, why would he go hang out na Jennifer knowing hapendi?
Hata nimeacha kublame Jennifer saa hii. Shida ni King. Nimeacha hata kublame Jennifer by the way because he's the man. Anasemanga I'm the man of the house, the man of the house. Hatu ya kuomba pesa, lakini ya kuniprotect haezi. Jennifer mara ngapi anakujanga na talk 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 hapo na anakuja anapanda, anablokiwa leo, kesho anaunblockiwa. In fact, Jennifer is not even the problem. I'm seeing it now.
Sasa Ni kukuwa rafiki ya King ama? Mimi na acha ni mblock Kolo. Nimeenda kublock. Narudi.
Simba Jike, hatutaki kukudisrespect tena wewe fanya relationship yako.
Ati umeenda kublock nani? Ha?
Mio, I can tell you, Simba Jike, be wise with your money. Peana pesa yako kama unataka kupeana, lakini hapa mapenzi nayo hakuna, ni pesa. You can give people money, yes, hata mi tunawapatiana pesa, but tunawapatia, tunajua tunawapatia is not for love.
Ameenda kublock King Master.
Hapa unasema ni mapenzi, mapenzi nayo hakuna, na tutakuwa hii TikTok inaia na itakuwa
Nimekusikia bro. Nimekusikia Steve.
Wewe Steve Nash umeshaniharibia mwenye alifaa kununulia shamba.
you can give them money, it's
Tena umeanza
Nimekusikia, nimekusikia, nimekusikia.
okay. It's okay to give people money. Unaweza walipia nyumba na magari na nini, lakini ya mapenzi hiyo nayo najua hakuna.
Hiyo hakuna. Nimesikia.
Hiyo hakuna. Yeah, just give them
I've
mapenzi yuko
money whatever you
heard you very well.
wanapendana.
want.
Simba Jike.
I've heard you very well.
No, Simba Jike Kings loves you. I loves you so much.
I don't care. You know.
Ah, care, care.
Anakupenda walai, can cheat can die.
Hey, King
Sikia venye
Anakupenda ni
loves.
wananiambia bwana. Aki nyinyi wa mama wawili nyinyi.
because of what you provide.
Hey, nyinyi.
Walai can cheat can die. I swear to God.
Hey!
This guy loves you.
Hey, nyinyi naye bwana.
Mungu mmoja. I swear.
Hey, nyinyi lakini nyinyi wawili.
Na wacha kuja kuja kuja, we make peace.
Hey, nyinyi nani?
Mi sitawahi kutaja. Pandisha Lioness fee.
By the way, Lionel, hata mimi.
We make peace. Nimeblock King.
Thank you.
Sitawahi kusikia mi niko na boyfriend yangu na focus na boyfriend yangu sahi.
Lakini Jennifer, si mtu
Na mwenye Kingmaster alikuwa anajua boyfriend nilimwachia pia. Niliachia Kingmaster huyo boyfriend pia.
Jennifer,
Mwenye niko naye sahi ni wa mpya.
Jennifer, si mtu huwa ana protect.
Kuja we make peace. Mi sitawahi kutusi tena.
Mtu huwa ana protect pahali anakulia.
Na wewe usiwahi kunywa pombe unitusi.
Si mtu huwa ana protect pahali anakulia jamini. Nyinyi yenyu ni gani? Ai! Hii yenyu ni gani bana?
Kolo,
Pandisha Lioness fee, we make peace bwana.
kuja to make peace ke nani? Kolo tuletee.
Joey, Joey, Joey kuja.
Kuja to make peace.
Joey.
Lakini hawa watamaliza King Master. I swear. Hawa King Master run.
Lakini Kolo pia we upendeki King Master mazuri. Pia we Kolo upendeki King Master mazuri pia.
Run! Mimi naambia King Master ukweli.
Upendeki pia kuona King Master kuwa na maisha mazuri wewe.
Namwambianga ukweli. Namwambianga ukweli.
Wewe ulikuja kwenye Korjeneko ukaniambia.
Umejua Jennifer mimi hawezi shautia. Mimi ni malaya mwenzako, hawezi nishautia. Hawezi nishautia, hauna any authority to shout at me. Mimi ni malaya mwenzako.
You are God.
So hauna any authority whatsoever to shout at me. Hauna.
Comment section sasa mnatutusi kwa nini?
Hauna any authority to shout at me. Labda King Master and the rest. Under no circumstance can you shout at me. Hamtaki pesa iende. Mnauma mkipulisa, mnauma mkipulisa, mnauma mkipulisa. King Master anadidimia, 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 anadidimia. Hamshughuliki hiyo? Ha? You're focusing on your boyfriends. Sijui did what to you who? Sijui mnauma mkipulisa. Hamwangalii hiyo? Ha? King Master hana progress now. One year later after kutoka kwa Cindy. But amekuwa na powerful women on this platform. Hatuoni anything better because pesa inaingia. King uko wapi? Kuja. Kuja, nimeona umetoa food tena.
Lakini mbona unaniangusha sasa?
Kuja. Kuja. Usinisautie hivyo tu.
Hata Don King ni mwingine, hata wacha ameambiwa avoid.
Lakini
Usiniangushe, wacha niongee. Ambia King Master kitu ya kwanza, hata before avoid Jennifer. I know Jennifer ni snake, sikatai mimi ni nyoka mkubwa, cobra.
Don King, Don King.
Lakini Python ni Don the King. Kila shimo King Master yuko lazima pia atangulia ajue nini na happen huko ndani kwa inbox.
Ah, lakini watu wataua King Master.
Pia akiavoid Jennifer, toa atoe Don the King akiwa wa kwanza. Hii TikTok ni competition, mko na vijana, mtaki kufanya kazi. Kitu ya kwanza, mnataka watu wenye wanaekea kazi mko mmetulia, mmekaa chini, hamtaki kufanya kazi.
Si competition. It all boils down to money.
Kitu ya pili, mnataka watu wenye mnawajengea nyumba, mnakaa chini, mnalewa mpaka mabibi zenu ma side chick.
It's all about the money. Ni pesa tu.
So wewe una expect mimi nipate mwanaume mwenye ako Kenya, pia wewe Kolo uko Kenya, unajua mashida tuko nazo. Unakosa mpaka ya kulifiri gari. Mwanaume akupea mbili ukatae kumanina. Kwani ni mamako alikuwa amekupea? Pia nyinyi msishinda mmenisacrifice ni kama nimekuwa mganga.
Kumanina.
Wewe umerudi tena umerudi na kisirani.
Ati Jennifer na nani waka waka. Jennifer na nani waka waka. Kila kitu ni mchako na wewe mwezi kuna roho za watu zinaweza penda. Ah, mimi niko na sura mbaya je, haiwezi pendwa. Ah, mimi nimechoka.
Hii imeenda. Hii nayo imeenda.
Wewe tena umerudi na vurugu hapa juu na watu wanatengeneza maneno.
Ah, nimeuliza. Huyu Don the King is the wisest snake. Ambieni King Master Si nishablokiwa na Lioness V huko leo na nimetulia, staki hata ni unblock. Ambia King Master asini unblock to make two boundaries. Staki. So tukae tu hivyo. Mi hata mi nimemkula block pia ya mkundu, tukae tu hivyo. Kila mtu wa kwetu na maisha yake. Kama ni heshima Lioness V nimesema kutoka leo, nimesema mbele ya watu 4.7. I swear to the living God. Hata nikipata ukini address au hata sitawahi pigia King Master, we ni address ukitaka, sitawahi kurespondia. Nitakupea tu, nita
Mtapatana Mirema.
Sasa hiyo ni
maintain tu kama bwana Jinendu. Natulia tu like kama hakuna kitu imefanyika.
yeah.
Unaona?
Steve, thank you. Mtapatana Mirema.
I love Steve Nice anapeana option hapa na ananiambianga Jennifer kula, kula. Jennifer zikikuja kula.
Steve amekuruka.
Jennifer huyo mtu hataki kuja Kenya, kula. Steve Nice wewe pia. Wewe ndo unanitupa.
Anakutupa wapi? Umesahau aliniharibia kama naenda kubaiwa samba. Wewe unacheza na Steve atakuruka.
Hamtakula mabeshte wangu nikionaga.
Steve Nice alinipigia akaniambia Jenny, wachana wao kuharibia jina kwa TikTok, Jennifer kula.
Kuleni wenye sijui.
It is your time. Kuna wakati itafika hata hii jina yako itahitajwa tena mtu.
Lakini guys, how I wish King Master could have been on this live to listen manze. King Master anapaswa kusikiza tu. King Master manze, nisikize. King Master mi
Lakini pia we Kolo, kama Kimasa ni best yako na mnashindana naye kwa pool kwa Nyakwar, mnashindanga naye hapo. Muite kama rafiki yako, si kumfungulia live.
namwambianga wewe unajua Jennifer, wewe unajuanga naambia King Master hata nilimwambia mbele yako ama sikusema.
No, kaa na yeye chini mkienda huko kwenye mnaendaga risk kula nyama choma.
Nilisema ama sikusema? Confirm to the public. Nilisema ukiwa ama sikusema. Ubaya King Master ni moja. Kuna kitu inaitwa kiburi yako nayo, lakini kiburi ingine ya ujinga. Completely ujinga.
Umesahau hiyo kiburi ndio ulikuwa nayo kuwa na ule bibi wa kwanza mwenye alikuwa amekuweka ndani. Huko na birika.
Mi naye kiburi niko nayo by birth. Okay? Hii ya King Master is acquired one. Me, I am a kiburi by birth.
Lakini wacheni niwaambie. Mimi nili reach out King. Genuinely, I swear to God. Nilimreach out. Nilimpigia simu mara tatu. Sijui hiyo siku alienda nyumbani akafika, nilimpigia simu nikamjulia hali yake. After wamezika nikamjulia hali yake. Sijui na jana venye alikuwa alia kwa live nilimjulia hali yake. Mungu mmoja. King si adui yangu mimi. He's not my enemy.
Lakini you are killing him slowly.
No, hiyo it is mimi ni Meru na ni you have to understand some things. Vitu zingine zinatokana out of bitterness.
Wow.
King, I am sorry. Me, I don't say something to hurt you. Me, King Master, I love you as my bestie. Mi sina issue na wewe na sina issue na girlfriend yako.
Hapo naye ako hapo kama ako hapo wacha kuandika.
Mi iko tu sawa. Mi pole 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 pole.
Guys, King Master kuna nini account gani hapa? Ha?
Jennifer, hata nini au Lioness, hata akiaddress usiwahi. Wachana tu na King.
Sitawahi enda huko na sudo. Actually wanga nashirua live naambua Lioness na kuchamba.
Yeah, wachana nayo. Because King is our friend, wacha date bibi yake wasikosa.
Lakini pia Lioness pia ukiweza kunicharaza unicharaza kama mtu mwenye alijitoa Nairobi na amekuwa amekaa Nairobi at least ana mashinda. So ukianza kuniambia ati mimi ni roko uma ni sirati, maneno zingine hapana.
Ameangusha Jeni jamani. Moderator mmekasirika jamani. Kolo umeang. Kolo unaang.
Yeah, nilikuwa nime King Master amesema unabebanga shopping yake yote. Yeah, si ni ukweli. Si, King Master anajua mimi najua ukweli. Jennifer pia anajua mimi najua naendanga shopping kwa King Master. Sasa si they know that I know. Hiyo ndio baya watu. Wanajua najua Jenny anaendanga shopping kwa King Master. Nani ajui? Ah.
Kwani ni nyoka nitasimama na King hadi dakika ya mwisho. Mimi sijaiona wakidate. Mimi ni nyoka ya cobra nitakuma mtago na nikuachie sumu. Sina tu kuandika nyoka nyoka nyoka. Nitakuma mtago I swear.
Lakini Nyakwar Janeko, acha nikuambie ukweli. Unaona wewe na Jennifer, hey, mimi nimewaogopa.
Niambie.
Wewe na Jennifer.
Juu ya nini?
Hey. Igwe.
Si pole basi, pole.
Igwe.
Mbona kuna moderator wako wako na madharau sana kwa ile live, hata kama unapeanga Kolo Lion, wacha kunidharau by the way.
Hey! Mimi ni moyo na lion wapi? Hebu nitumie lion by the way.
Mwambie moderator wako wa behave basi. Ni nini?
Hey, lakini nyi wawili guys, these two women.
Akimikoro.
Eh.
These two women here. Hey! Ogopa.
Na venye King anatupenda.
Ogopa.
Ni nyinyi ndo mlimwekea maneno last time.
Kolo acha kutuharibia jina. Kolo acha kutuharibia jina.
Hey! Hawa wawili, hawa.
Lakini juu kila mtu sahi Nyakwar, let mind our business by the way.
Bwana. Bwana ogopa, ogopa, ogopa bwana, ogopa.
We were doing good hata kama King hatukuwa na yeye.
Ogopa. Ni mimi nawaambia, get it from me.
Ati bora ya Kayole.
Hawa wawili. Hey, hey. Ah ah.
Yaani hadi leo watu wangu wamenigeuka.
Hey.
Mimi nakuwa leo mumeniruka.
Ah.
Mi uzuri mkiniita nyoka mi hata sijali.
Lakini hebu nikuulize Kolo, nani via ikuja kwako uwezi unaweza mkataa kweli? Hata wewe hata nikuulize Kolo tu genuine question. Wewe Kolo ikuja kwako nani via ikuja kwako saa hizi utamwambia yeye better me, better me, better me. Huyo mwanaume alikuwa anakutumia pia wewe tunajua chenye unatafuta. Halo? Nani unajua King anaangukiaga watu wanampenda na watu wanampea pesa.
Aki wewe ni mjinga.
So hii mnaangukiaga maanjuza wenye wanataka tu kuja Kenya na wanakuachia mashiringi.
Aha.
Unafikia wewe unataka maisha kama ya King? Tuongee ukweli Kolo. King huyu mwanamke akiingia kwa inbox yako Kolo, utaongea ubaya yote ya King Master.
Ebu tulia. Did you just mention maisha kama ya King in your statement?
Masa kama nini?
Did you just mention maisha kama ya King? Ama ulisema nini?
Ah, sijasema hivyo. King ako na maisha poa.
No. No.
By the way, King naye ako na maisha poa.
At least unaendeanga shopping kwake. Yake yani maliza.
Nani aoni maisha ya King sahi?
No, King ako tu chini ya maji.
Nyakwar Jeneko, Nyakwar. Unakumbuka tulikutana na King Master for the first time wakati alikuwa anakaa kwa Audrey. Unaweza fananisha hiyo maisha na sahi sahi?
Wacha Jennifer, sahi na King ako na pesa ni venye ako chini ya maji.
Guys, kama hujanifollow ni follow.
Mbona hiyo time nani Kolo?
Kama mimi ndio nitaambia hao wanawake ukweli.
Ngoja.
Mimi ndio nitaambia hao wanawake ukweli. Kama hujanifollow unifollow. Siogopi mtu yote.
Mbona hiyo time alikuwa anakaa na Audrey, amkuwa mnatuambia tuachane na King. Sahi King amepata pesa na amepata maisha, ndio mnashinda mkituambia sisi ni wabaya kwa King. Na hiyo time tulikuwa tunajua King na tuna hang out na yeye. Mbona sahi ndio mnatukanya mambo ya King?
Ai, anaitwa Jennifer.
Mbona wakati alikuwa anakaa kwa Audrey tulikuwa tunaenda Ajawa, tunaenda huko Nyakwari club inaitangwa aje kwa hapa nini?
Si wacha tu.
Hii club inaitwa aje?
Ndio sasa nakwambiaje, si tuwachane tu nani.
Embassy. Mbona hiyo time amukutuita mkutano mtuambie tuachane na King? Na mbona mnatuuliza kwa nini King Master uanga atu address? Njoo anajua mahali tumetoa na akina King Master, sio nyinyi ndio mtachoka tu kubweka.
Umejua ni venye mnamharibia jameni, mnamharibia.
Wakati alikuwa kwa shida mko mnaanza na yeye mpaka mlikuwa mnamrusha kila kona. Akitaka mchango mnamrusha hata kama tukuwa there for him, tulikuwa there for him nini mbodiri.
Wewe si ulinyongeza bwana chini tu.
Hakuna kitu kama hiyo. Wacha nikuambie, ni vile mimi niliona nani kuna vitu zingine wacha na bwana Chinedu kwanza. Wacha tuachane tunayo sasa Juu ona si ulikuwa ona, wacha nikuambie, tuongee tu ngoja kidogo.
Wewe si ulinyongeza bwana Pamela kunyongenya Pamela.
Si ulikuwa bwana Chinedu akiaddress the nation? Ulisikia kitaka hata nitatajwa kwa hiyo live?
Ah, watu wanasema unakwanga umeroga wanaume wanakuogopa.
Na mbona nyinyi msiende kuroga wa mama wawasaidie kama King pia? Different ni gani? Si mwende pia kwa wakapia mwachukue, mbona mnateseka?
Ay.
Si pia kila mtu afuate je tulifuata pia nyinyi mshinde mkiliwaliliwa huko kwa TikTok. Huyo Don King mwenyewe makende imekataa kuamuka. Kichwa kama bofro. Matako inaangalia Kawangware, tumbo inaangalia Githurai. Nanyi unafikia atapelekana mwanaume anakaa hivyo ananuka mafi akitembea. Mwanaume ananuka jasho kila kona.
Guys, don't King za kuchamba.
Nilisikia mpaka Chicha ananichamba. Chicha mdomo wake inaangalia Kileleshwa. Mtu anakula chakula mpaka inatoka kwa mdomo kama ringo za watoto.
Ati mdomo ya Chicha inaangalia wapi?
Wanaume badala wajitume waache kukaa idols. Mnachamba wanawake wenye wako busy wanakuja wanapiga mboka zao wanamalizana kazi. Mwanaume mpaka anaenda ana create content, anararua suruali.
Ngoja, ati mdomo ya Chicha inaangalia wapi?
Ndio familia yake ikule, matako inatokea ndio familia yake ikule, ndio nashida hapo kinipigia kelele.
Guy. Huu ni Chicha unatusi hivi.
Sasa mambo ya Chicha imetokea wapi?
Yeah. Wacha nikwambie, mimi nilitumwa do ya Chicha. Chicha kopita juu nilikulanga pesa yake. Nilikulanga ndio Chicha aende ajitume. Una expect mwanamke ako US akulipie rent na uko na bibi kwa nyumba na watoto wawili? Work for your family. As long as ulitoka hapo umeenda kuoa, ulioa walisho na wanawake kwa TikTok. Go work for your own money. That way nilikula. Na Pretty Woman nitumie tena nimeze, muniue. Nilikuwa nimengoja niue.
Kifo yangu mpaka sasa ingekuwa inamsumbua. Sasa yeye kuwa amelala kwa barabara sasa hii.
Lakini Jennifer, wacha nikwambie ukweli. Wacha nikwambie sasa ukweli. Unajua mimi naye hakuna tunaogopa. Unaona haya yote umefanya, umefanyia King Master, umefanyia Chicha, umefanyia Chinedu, umefanyia Pamela, umefanyia nani? Utakufa kama kondoo.
Wacha nikuulize, wacha nikuulize.
I swear.
Wacha nikuulize. Watu wengine tunataja kwa maisha yangu our exist. Sasa mimi ukiniambia mtu kama Pamela, nilimfanyia nini Pamela? Mimi si date bwana Pamela solo.
Ulinyongesha Sulu.
I swear sijawahi nyonga kwa TikTok. Mungu mmoja. Solo alikuja kwangu. By the way, I respect Nyakwar juu ni brother in law wa Nyakwar.
Kama kuna jamba wewe brother la wapi? Koma.
Tena umeruka brother in law.
Jennifer, wewe ongea story yako. Koma.
Na nyinyi mna shida mmenitajia hawa nikafanyia, kwani mimi sifanyiangwi?
Sijaiona mtu yote amechukua mwanaume.
Bwana, ngoja nikwambie, si utulie wewe. Mbona hao watu wote mna shida wametaja wanajileta kwa maisha yangu? Wanataka nirudi nikachune miraa.
Lakini Jennifer, my sister, I know it is.
Ngoja pia wewe usini advise, si pia wewe ulitomba na nini bibi kuwa na bibi? Ni nini ilikupeleka gerezani?
Jennifer, umejua mimi tofauti ya umalaya yangu na yako ni eti wewe unalala na takataka yote inapumua umbwa hii. Siku huku chini waganga wawili maumbwa. At your age you are still sleeping with anything for money. Jennifer anaweza dinywa hata na umbwa, bora umbwa impe pesa. I swear. Jennifer anaweza dinywa hata na umbwa, bora umbwa imlipe. I swear. I swear. Heri Nyakwar Janeko mara 1 million. Nyakwar Janeko shida yake na inauma akipuliza. Lakini Jennifer anaweza dinywa hata na umbwa. Hata na umbwa. Bora alipwe. Wacha hivyo. Wacha hivyo. Wacha hiyo. Wacha hiyo. Guys. Guys. Jennifer, if you don't watch out, I'm telling me uzuri nakwambia usikupangi. Utakula, utakufa kama kondoo. Sikudanganyi. Utakufa kikondoo. Enda Google kukufa kikondoo ni nini? Wacha hapo nataja Liz, sijui Liz alifanya nini. Utakufa kikondoo. Utadinywa tu na wa gifters wako. Fu. Udinywe sijui na nani. Fu. Uibie King Master, King Master sote mpaka arudi kwa kijiji. Fu. Siku ya mwisho it will all go up like flames. Haya, endelea tu. Uzuri ya uganga ni hivyo. Na kwa Janeko you know very well. Ni venye siwezi sema kwa TikTok, lakini you know very well what happened. Si unajua? Geneno gik moko hizi vile za uganga. They don't always end well. Jennifer anajua. Ni Jennifer nyinyi wawili mnajua. But anyway, hapo Mwiti kwa wapi? Mwiti ako wapi? Chicha ako hapa. Chicha ako hapa, mimi sitaki vita. Chicha pole. Jennifer amesema alikula pesa yako by mistake. Ya, amesema pole hata wahi kula tena. Ya, amesema hiyo siku hakuwa amedinywa, so hakuwa amelipwa. Okay, kumbe ilikataa kusell. So amesema alikula 20,000 ya pre-treatment by mistake. Tafadhali. Ya, kuma haikusell. Okay? Ya, up Mwiti atakangi Jennifer, siwezi up Mwiti hapa. Sawa, Mwiti atakangi Jennifer. Siwezi up Mwiti. Hapa Mr. Agina kama Jennifer ni follow guys, sawa? Mwiti atakangi Jennifer, so obvious watapigana hapa vita ingine ya ujinga. Up Simba. Usinibo. Up Kio. Pile Kio anakuanga, I'm very sure kwa club bila hata kumuuliza kwa wapi. Kwa club. Automatically Kio yuko kwa club bila hata kumuuliza. Yeah.
Ya, mi kenye naweza sema Koloni, nimeona Jennifer by the way si ndio anakuanga na shida.
Collins, ngoja Simba Jike
Ah, ngoja we kwanza, we ndio umenipata hapa juu.
kidogo.
We ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Mimi Kolo, unajua mimi sitakangi kubishana watu wanaenda kwa uganga. Hii takataka imeweka mkorogo mpaka kwa kisigino.
Wewe mwanaume ndo kafanya kazi, wacha kutingiza makende, umekalisha matako nje, ndo ulipo kwa Facebook kulisha familia yako kumanina.
Eh? Hii takataka imeweka mkorogo mpaka kwa kisigino, ndio inaniambia eti mtu ajitume. Sasa unajituma wapi takataka hii na unanyongesha wanaume wa watu?
Wewe malaya umeletea kila malaya yote kwa klabu yangu unaacha madeni.
Umejituma wapi?
Pema lipa deni zangu zote.
Sasa hujatosheka hata ile gift unapata unaenda mpaka kwa uganga eti waka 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 ndio kujituma.
Unakunywanga maizo ya kila siku na deni malaya hii. Kila siku unaletea mwanamke different, mwanamke different, mwanamke different, mwanamke different.
Waka waka ndio kujituma. Mimi usiniletee ujinga humbwa hii takataka hii. Hata siipatana na wewe vizuri.
Kila siku naona mwanawake wameparara.
Hmm?
Wameparara, unawabaia crest.
Mkorogo mpaka kwa kisigino.
Oludi guo malaya wewe.
Unakaa kama shumileta. Hakuna kitu uko nayo.
Takataka.
Hmm?
Shumereta na ulikuwa unauliza kwa nini mimi naukataanga?
Na wewe pia wewe unajiona pia ni mrembo.
Ulikuwa unataka shumereta umbwa.
Hmm? Kisigino umeweka mpaka mkorogo kwa kisigino.
Chicha pia wewe ni mtu wa kuja kuaddress watu kwa Tito umeparara kama umbo za ukoo za huko za huko Kasarani.
Hmm? Kwa kisigino umeweka mkorogo. Eh? Unakaa shumileta alafu unakuja kuambia watu hapa jitume.
Yeah, na kashi umeleta na bibi yako umemfungia kwa nyumba unampea chakula za wamama.
Kujituma ni kunyonga na wanaume wa watu.
Ndio maana nilikula pesa yako, ndio maana nilikula do yako, ninyonge, niue, ninyonge, takataka wewe.
Takataka hii. Hmm? Ati waka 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 waka. Comment section, hebu niwaulize.
Unalishwa na wamama ndio nilikuwa nilikula pesa yako.
Hii kusema waka waka ndio kujituma.
Na nitakula nikule umbo.
Eh?
Uliniblock kwa nini?
Mimi ni kujituma.
Mbona uliniblock? Mbona uliniblock?
Wewe umbwa hiyo mimi usiniletee ujinga zako.
Mbona uliniblock?
Hmm?
Na nitatumua ingine nikula na siasa takataka nikafanye kazi.
Wewe mwenyewe unakaa kama miraa.
Walk.
Ndio unakuja kuambia watu hapa eti oh, watu wajitume.
Nakaa na wewe umefungia bibi kwa nyumba. Wewe umefungia bibi kwa nyumba.
Hmm?
Mpaka unauza matako ndio ulishe bibi yako.
Hiki kimutu watu hawajaipatana nako. Shumileta, watu hawajai kupata in real life wakuone vizuri.
Mpaka unauza matako ndio ulishe bibi yako, unakula kama mtu mwenye hana meno.
Umesikia Shumileta?
Guo. Kando katengeneza hiyo mdomo yako inaangalia Kawangware.
Hujaipatikana vizuri hapo ukiwa vizuri hivi ndio watu wanaweza kuelewa vizuri.
Tengeneza hiyo mdomo yako inaangalia Kawangware we guo.
Bloody fool, takataka hii.
Kwenda huko blood guo kinini. Unaacha mpaka bibi yako kwa nyumba unakuja kutomba wanawake wameparara juu huwezi wabaia pombe, unabaia sonda ya Crest.
Takataka wewe. Kwenda huko utosheke, hata ile pesa unapata bado unapatikana kwa uganga usiku ukisema eti waka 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 ndio waka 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 ndio kujituma.
Takataka hii umbwa. Enda kafanya kazi kwa Facebook ulipo na matako ziko nje zote. Guo. Olundi na nitaenda, nitaenda, nitaenda. Enda kaendesha hiyo mkebe yako ulikopa. Muangalie wewe unafanya kazi gani isipokuwa kutingiza makende ukicheza game asubuhi ndio bibi yako akule na watoto.
Eh? Mimi naweza
Kila siku kwa inbox ya watu
kuonyesha salari yangu napata kwa kila mwezi. Takataka hii.
unaomba school fees, kila siku school fees, kila siku school fees.
Wewe shinda hapa online. Unafuata kitu nyakwari, unafuata nyakwari nyuma kama inzi.
Na nitaenda na Nyakwara, kuna mali anaenda, hakuna mali Nyakwara anaenda.
Eh? Unafuata nyakwari, unajaribu kujifanya eti wewe pia ni nyakwari sasa.
Hakuna mali Nyakwara anaenda umboi. Enda utafutie familia yako pesa.
Takataka wewe kwenda huko.
Uache kuomba kwa katizo kama mjinga.
Yaani ujifunze hata kuweka mkorogo.
Guo makachiera.
Unaenda kujiweka mkorogo.
Mwanamke umepasuliwa mdomo mpaka to bado hujakoma, mwizi wewe.
Unaweka mkorogo mpaka kwa kisigino.
Omba omba, mkorogo ni yangu ya pesa yangu, lakini mimi sijawahi omba kama kiwete.
Mkorogo unaweka kwa kisigino. Mkorogo unaweka mpaka kwa kisigino Shumileta.
Wewe ni kiwete, kiwete, enda kwa barabara na sahani uombe pesa huko.
Eh? Shumileta unaweka mkorogo mpaka kwa kisigino.
Uache kuomba kwa TikTok. Enda ukaombe pesa kama kiwete, kazi yako ni kudinya kina Darwin Fuguza.
Shumileta unaweka mkorogo mpaka kwa kisigino.
Walk.
Madam Shumileta.
Nani type yako hapa kwa TikTok?
Eh?
Hakuna mwanamke hata anaweza kukubali juu unakula kama nguruwe.
Unaweka mkorogo mpaka kwa kisigino.
Unakulana kama nguruwe wewe umboa hii.
Wewe unakuja kuniambia eti nyef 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 eti jitume.
Kazi yako ni kuniomba. Uko na
Kujituma eti nyef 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 eti jitume.
kazi yako ni kuniomba. Uko na deni kwa klabu yangu, kalipe deni kwa klabu yangu wewe malaya wewe.
Kujituma gani sasa? Kujituma gani?
Endo kalipe deni kwa klabu yangu.
Kujituma gani?
Endo kalipe deni.
Wewe unajua wewe kujituma gani?
Umbwa.
Takataka hii.
Umeniachia deni kwa klabu yangu, ulikuja na malaya kunywa deni ya Faisal, endo kalipe.
Hmm? Kila saa unajaribu sasa, na wewe unataka kukua celebrity sasa, unataka kujifanya nyakwari hapo.
Go and pay my debt. Kazi yako ni kuletea malaya kwa klabu alafu unakuja kunikopa pombe.
Sasa wewe pia unajua kuchara sana.
Umbwa hii. Unakuja kwa klabu na malaya unashindwa kuwalipia mpaka deni wa nyumbani kulipie.
Ati wewe pia unataka kuchara sana. Mimi ile siku nilikushika kwa nyakwari hata sikukunyonga. Sasa hii nitanyonga mpaka hiyo kinembe yako takataka hii.
Takataka hii pombe ya mwisho ulikunywa kwa nyakoni nani alikulipia?
Wacha nipatane na wewe tena vizuri.
Ni mimi nilikulipia na pesa yangu.
Wacha nipatane na wewe sasa. Ndio tutakukamata sawa sawa.
Nipate, nikuue, niko na OB, nikunyonge, ukae gerezani milele.
Wacha nikupate tena. Ile siku kushika vizuri.
Unakula kama haya na ikuwe imenyimwa chakula.
Raundi hii. Raundi hii nitakuchara, nitachapa hiyo matako yako mpaka ikuwe nono.
Takataka hii. Type zako ziko huko Mathare za kutomba tomba hapa kule TikTok kuna type yako.
Takataka wewe. Bloody fool.
Unashangaa kwa nini kila mwanamke anakuchukia wewe umboi malaya hii. Unatomba kila mwanamke juu huwezi hata mbaia kitu. Unabaia mwanamke wa club sonda ya Crest. Unafikiri yeye atakufuata? Sonda ya Crest hata wewe unaweza nyonji. Hata unaweza mwaga mpaka tuspam tudogo twa kutereza mboro. Umbwa. Takataka usilete hiyo mdomo yako inaangalia Kawangware. Unatafuna chakula kama mchawi. Unaniita mchawi hapa. Mdomo yako imeangalia Kitengela, imeangalia Kitui kwenye wachawi wako. Mtu unakaka kiwete. Unakuja hapa kunisomea kama nani? Guo.
Sasa mbona tusi mtu na maumbile?
Bring it on, malaya.
Mbona tusi mtu na maumbile?
Kwani mnafikia mimi nakuanga mnyonge? Stupid motherfucking. Mnakuja kuniambia nini? Kuja, leta hiyo kiwete yako ya mdomo hapa. Ilete. Leta hiyo kiwete yako ya mdomo hapa nikuonyeshe. Ulienda kunitusi kwa box ya Chinendu. Na hakuna kitu nilikufanyia mimi. Hakuna.
Sitaleta hiyo. Mimi nataka kuleta yako.
Hakuna kitu nilikufanyia ukienda kunitusi kwa Chinendu wewe.
Yako yenye unaweka mpaka mkoro.
Enda ukauze matako kwa Facebook ulipo shilingi zako mbili.
We shumileta.
Kila siku unalianga shida wewe mwanaume.
Shumileta. Wacha sasa nikushike tena live live.
Inbox za wamama umezijaza kila siku ukiomba pesa.
Ndio utajua ujui. Takataka wewe.
Ndio maana nilikula pesa nilitumwa na Chiri, nilitumwa Chiri na 6000.
Kwenda huko mbwa hii tu unakuja kuambia watu hapa. Eti watu jitume, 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 jitume wapi?
Uliomba Chiri pesa ya shopping umbwa hii.
Tunajituma wapi? And Collins, next time usinileweke kuniweka kwa hii takataka ya nini ya uganga.
Ulienda kuomba Chiri pesa kwa 6K ya shopping nikakula. Muulize bila mpaka huyo. Uliomba Chiri pesa 6K kwa inbox nikakula.
Asiongeangi na takataka za nini? Kwenda huko mbwa hii takataka hii.
Takataka hii kazi yako ni kuombaomba kwa inbox. Omba omba mtaani, malaya.
Takataka wewe.
Umbwa wewe.
Takataka, takataka wewe.
Malaya haina pesa.
Mbwa wewe.
Unaendesha KW gari ya 200K.
Pesa, pesa.
Ulikopeshwa mpaka gari hujainunua gari wewe.
Pesa, pesa.
Ulikopeshwa na best yako gari.
Pesa. Mimi Jennifer, wacha nikwambie, salari yangu ya mwezi ufikiangi.
Hata hujawahi lipa. Salary ya nini na unaomba kama kiwete wewe?
Umesikia takataka hii?
Unaomba kama kiwete?
Mshahara yangu ya moto ya mwezi mzima ufikiangi takataka hii.
Kiwete mjane. Na kama uko na size uende ukatengeneza mdomo wako aje kuangalia kama analishumereta.
Na ukitaka nikupruvie na kupruvia hapo mbwa hii. Tafuta kazi ufanye.
Enda utengeneze hiyo mdomo yako basi kama uko na pesa.
Unataka kujifanya eti wewe pia unataka kukua kama Nyakware.
Enda India.
Ndio sababu unamfuata kutoka nyuma nyuma kila mahali, hawezi nyamba na amani.
Enda India ukatengeneze mdomo. Enda India utengeneze mdomo aje ukaka kiwete.
Uko hapo nyuma. Akinyamba unanusa. Takataka wewe.
Kumanina. Umbwa.
Enda kwa uganga.
Ati nataka kunyonga juu ya pesa yenye umepewa na wamama.
Enda kwa uwanga.
Hata una haya.
Enda kwa uganga.
Nitaenda.
Enda kwa uganga umbwa hii.
Heri wewe mimi niende kuliko niombaombe kama kiwete.
Takataka wewe.
Heri niende kuliko niombaombe kama kiwete kama wewe umbwa hii.
Enda kwa uganga.
Una shida kila siku ukililia roti.
Enda kwa uganga.
Una shida kila siku ukililia roti pesa.
Enda kwa uganga,
Una pesa, una pesa na umeweka mwanamke kwa nyumba, mbona ulikuwa unaoa kama huko umejiweza? Sungeaje huyo mwanamke akae nyumbani na kila siku unaokota matako zenye zimechafuka.
nimeganga. Enda kwa uganga. Enda kwa uganga.
Hiki kolo kinaniambia niki mwanaume nimekijua kutoka zero.
Enda kwa uganga huko.
Mimi ndo nilikuwa ninakuwekea gari yako mafuta.
Takataka wewe.
Hiyo mkebe yako inakunywa 20,000 na nakupea.
Enda kwa uganga.
Unaweza kuniambia ni blackmail akina Jason, ni wa blackmail.
Enda kwa uganga. Enda kwa uganga, enda kwa uganga, enda kwa uganga.
Ukiniambia umetuacha kwa barabara ndio utolewe pesa, mwizi wewe.
Enda kwa uganga.
Mwizi.
Enda kwa uganga.
Mwizi wewe, unatuacha kwa barabara unatuambia na Nyakwar Jeneko tu blackmail watu.
Enda kwa uganga. Enda kwa uganga we mgonga.
Umetuacha kwa barabara ndio tukutafutie pesa ya mafuta takataka hii.
Enda kwa uganga. Enda kwa uganga.
Go and work motherfucking. Enda ufanye kazi.
Enda kwa uganga. Enda kwa uganga.
Mundo mokombo, mundo mokombo, mundo mokombo, mundo mokombo, mundo mokombo, mundo mokombo, mundo mokombo.
Enda kwa uganga. Kisigino shumileta wewe takataka hiyo. Wacha tena nipatane na wewe ndio utajua hujui. Wacha nipatane na wewe tena.
Kutana na mimi malaya, mundo mokombo.
Wacha nipatane na wewe tena ndio utajua hujui.
Mundo mokombo, mundo mokombo, mundo mokombo, mundo mokombo, mundo mokombo, chicha mundo mokombo.
Ndio utajua hujui ile siku nitapatana na wewe mbwa hii.
Omba omba mtaani, omba omba mundo mokombo, mundo mokombo, mundo imeangalia Kawangware.
Wacha nipatane na wewe. Wacha nipatane na wewe tena. Wacha nipatane na wewe tena.
Mundo mokombo, mundo mokombo, omba omba.
Wacha nipatane na wewe tena.
Omba omba, omba omba.
Ndio utajua hujui.
Omba omba, omba omba, omba omba.
Takataka wewe. Mimi ni ombaomba, wewe ni mwizi. Wewe ni mchawi.
Omba omba, omba omba. Umejaza wanawake inbox.
Wewe ni mchawi.
Umejaza wanawake inbox kila siku na waomba.
Na siku moja hii uchawi yako itafika mwisho.
Hata wamama wamechoka.
Ile siku moja hii uchawi yako itafika mwisho.
Ulisimbia Pretty Woman mpaka akanitumia pesa, mbona hakukutumia wewe malaya?
Itafika mwisho hiyo uchawi wako.
Mbona Pretty Woman alinitumia pesa hukutumia wewe malaya hii?
Utafika mwisho na hiyo uchawi yako. Nimekwambia hivi. Piga kelele vile utapiga, lakini watu upatana na hiyo uchawi yako itafika mwisho.
Mbona Pretty Woman alinitumia doa ukutumia wewe? Jiulize swali, jiulize swali. Mwanaume mzima mpaka umezeeka kuna mama uanga na kupanga.
Nakwambia ongea vile utaongea, lakini ujue hiyo uchawi yako siku moja itafika mwisho.
Tulikuwa naambia Kimasta kuuliza anapatanga wamama aje. Ulikuwa naambia Kimasta, ulikuwa naambia Kimasta ati achana mimi ndo na downfall yake.
Utafika mwisho hiyo uchawi yako.
Hey, umbwa.
Yes, itafika mwisho hiyo uchawi yako.
Ulikuwa naambia Kimasta achane na mimi. Wewe ulienda kunisengenya na King akaniambia.
Wacha tu, nilimwambia we ni mchawi na nilimwambia ukweli.
Ulienda kunisengenya na King ukimwambia ati achana Jennifer, Jennifer is your downfall.
Wewe ni down, utakuwa downfall ya King Master. Nilimwambia hivyo.
Motherfucking focus na familia yako.
Na nitarudia na nimemwambia mara ya mwisho.
Ulizaza kama umbwa.
Toka kwa huu mchawi.
Umezaza kama umbwa.
Usijihusishe na mtu yote ameenda kwa uchawi.
Fanya vile unataka.
Na nitasema hivyo.
Fanya vile unataka.
Nimemwambia asikanyaga kwako kwa mchawi.
Fanya vile unataka. Fanya vile unataka. Kuja uninyonge.
Asikanyaga kwa uchawi. Nimemwambia hivyo jameni.
Kuja uninyonge. Kuja uninyonge tena.
Nimemwambia asikanyaga kwa uchawi.
Kuja uninyonge tena. Kuja uninyonge tena.
Asikanyaga kwa uchawi. Na nikarudia na nitamwambia tena.
Uone kama nitatoa hiyo pesa. Mwanaume useless. Huwezi fanya kazi ukiwa umetegemea pesa wa mama.
Asikanyage kwa uchawi.
Unafikiria uko na energy ya kinga kutingiza makende, si utingiza makende ulipwe pia.
Asikanyage kwa uchawi.
Umbwa.
Nakwambia hivi, nimemwambia asikanyaga kwa uchawi tena kwa mtu mchawi kama wewe.
Kumanina, go work for your own money. Na uache ukula kwa Tito kama mtu mwenye hajawahi ona chakula miaka 5.
Nimesema hivyo na nitarudia. Asikanyage kwa uchawi tena.
Nifanye, utafanya. Wewe toa profile ya Roach.
Asikanyage kwa shumileta.
Toa profile ya Roach, uache kusibu kwa Roach machi ilisha juzi hata ujui.
Nimesema asikanyage kwa shumileta.
Hata ujui kama birthday ya Roach iliisha, unabebanga upewe coins.
Asikanyage kwa shumileta.
Unabebanga upewe coins, unabebanga profile za wanawake ndio upewe coins.
Nimerudia na nikasema.
Toa profile ya Roach, toa profile ya Roach.
Nimesema asirudie kwa shumileta na hata sita, yani nitamuadvise mpaka kesho.
Toa profile ya Roach kwa profile iliisha birthday na ujui huwezi peleka coins.
Nitamuadvise mpaka kesho.
Kazi yako ni begging, beggar.
Nitamuadvise mpaka kesho.
Nitamuadvise mpaka kesho.
Wewe mdomo kombo, una address nani?
Nitamuadvise mpaka kesho. Nitamuadvise mpaka kesho.
Una advice, nenda ka advice bibi kama umewacha kwa kitanda ukiombaomba kwa TikTok.
Nitamwambia mpaka kesho. Wewe takataka hii, unataka nikuonyeshe ni pesa ngapi na earn kila mwezi?
Umewacha bibi yako kwa kitanda unatingiza matako kwa Facebook ndio ulipwe.
Unataka nionyeshe watu, unataka niweke hapa na earn pesa ngapi? Guys, nataka nionyeshane huyu, nataka nionyeshane huyu napatanga pesa ngapi kila mwezi?
Nakuuliza, umeacha bibi yako kwa kitanda unafanya dear match kwa kichaka. Unafanya dear match kwa kichaka juu huwezi ukafanya dear match kwa nyumba.
Unataka nikuonyeshe?
Eh?
Utataka nikuonyeshe? Unataka nikuonyeshe?
Unafanya dear match kwa kitanda juu huwezi fanyia dear match kwa nyumba juu ya bibi yako.
Nataka kuonyeshe, nikuonyeshe ama nisikuonyeshe?
Onyesha familia yako takataka hii.
Nikuonyeshe ama nisikuonyeshe?
Wow.
Nikuonyeshe nisikuonyeshe?
Lakini unatuonyesha, lakini ni wewe ni omba omba, umejaza inbox za watu.
Nikuonyeshe nisikuonyeshe?
Umejaza inbox za watu na kuomba pesa.
Nikuonyeshe nisikuonyeshe?
Kama una hani mbona unaomba? Kama una hani mbona unaomba?
Nionyeshe ama nisionyeshe? Umesema sina kazi. Si umesema sina kazi?
Kama una hani mbona unaomba?
Nakuambia mimi nataka nikuonyeshe tofauti yangu na wewe.
Kama una hani mbona unaomba kina Pretty Woman pesa kwa inbox?
Tofauti yangu na wewe, wewe unaenda kwa uganga.
Bro. Kama una hani mbona unaomba pesa kwa inbox?
Tofauti yangu na wewe, mimi naomba, mimi ni content creator, wewe ni mchawi.
Shida ni gani? Mbona unaomba? Swali ni mbona unaomba? Alafu nakuja kwa klabu yako kukopa deni ya pombe ya Viceroy ya 350.
Tofauti yangu na wewe, mimi ni content creator na nalipwa, wewe ni mchawi.
Huwezi afford 350 wewe? Huwezi afford 350?
Sikiza, tofauti yangu na wewe, tofauti yangu na wewe, tofauti yangu, nataka ulete risiti yako, unapatanga pesa ngapi kwa mwezi?
Huwezi afford 350 ya kujifanyia Viceroy, lazima unikope pombe kwangu. Hata una haya. Mimi nileta notification zangu hapa bro.
Eh? Eh? Kwa ile
Mimi mtu anakuja kuniomba pesa, umelipa school fees umeisha.
takataka hii nimewahi kuomba pesa wapi?
Eh?
Nimewahi kuomba pesa wapi?
Unaomba pesa kwa TikTok na mwanaume una kwa TikTok na mwanaume akikublackmail unaleta kumleta kwa TikTok bloody fool.
Pesa gani sasa? Pesa gani sasa wewe uko na pesa gani? Wewe uko na pesa gani Benfi?
Kwenda huko.
Wewe uko na pesa gani surely?
Unaomba omba kuliko kiwete nani akujui Chicha wewe.
Hakuna, hakuna kitu uko nayo.
Hata unajiuliza kwa nini watu wakujai kwa live yako.
Hakuna.
Mtu anaingianga hivyo. Guys, mimi sijapata kitu, najua mimi sijakuwa TikTok for long.
Hakuna.
Oi, aki nisaidieni, aki nitumieni, nifanyieni haki. Mimi sijakuwa TikTok, mnajua hivyo nimekuwa Facebook, account yangu ilikuwa imefanya. Kwenda huko. Kwenda fanya kazi. Nani akujui wewe?
Niko kazi, niko kazi sahii, hata sahii niko kazi na and I don't earn less than 200K per month.
Nani akujui? Nani akujui wewe? Nani akujui wewe? Omba omba wewe. Ndio maana siku hizi unachiringi na watu dhati na bado.
Umesikia? Sikiza.
Kama hiyo kuomba ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo.
Kuizi, sikiza. I don't earn less than 200,000, my sister.
Mdomo imeangalia Kahawa West ikielekea Ruiru.
Umesikia? Imeangalia mahali kisigino yako imeangalia, mahali mkorogo ya kisigino yako imeenda.
Mdomo imeangalia Kahawa West inaelekea Ruiru.
Mahali kisigino yako.
Na bado inaelekea bado Njiru.
Haya, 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 haya. Half time, half time, half time. Kunyweni maji tafadhali.
Bado ijapiga kona mdomo yako.
Kunyweni maji, kunyweni maji marafiki zangu. Mimi vita yao si hawa wanajuana kwa kilema.
The moment unaenda kutukana hivyo mdomo itaangalia mpaka ifike mpaka Meru. Endelea.
Kunyweni maji, kunyweni maji tafadhali.
Now the moment utaweka hiyo mkorogo yako itafika mpaka kwa
Maji na
Mdomo itaangalia mpaka Meru, Tharaka Nithi kuliko itaenda kupasukia.
mdomo. Itafika hiyo mdomo yako, hiyo mkorogo yako, mkorogo yako, mkorogo yako.
Bado. Yaani mwanaume anakula kwa TikTok mpaka mtu anasikia kutapika ukipitia live yake.
Utafute sasa mpaka mkorogo ya matako.
Unasikia kutapika.
Umesikia?
Unasikia kutapika.
Utafute mpaka mkorogo.
Yaani mwanaume una kolo.
Utafute mkorogo inaenda mpaka kwa nini?
Kolo hata unakulanga na adabu kolo, wacha leo nikusifu.
Takataka hii.
Unakulanga ukiongea. Huyu mwanaume anakula chakula kitoka kwa mdomo. Huyu mpaka unaweza tapika kolo, wacha nikwambie.
Kwanza wacha nikuweke chini ndio niongee nimalize.
Wa.
Sawa? Wacha nikuweke chini ndio niongee nimalize.
Kidogo tu, kidogo tu guys, I have seen my long term friend. When the year 2025 was ushered in, no, the year 2024. When 2024 was ushered in, the 1st of January, it was around 1:27 a.m. A friend of mine called Nyar KB sent me Kenya shillings 10,000. Okay? I was new on this platform. I was literally 1 week old, but I was live. So Nyar KB, Mungu akubariki sana. If you can send me that money again, I think I will have a productive year. Okay? Yeah, my number is still the same na iko kwa bio. Guys, we ni gift au hapa ni gift. Sasa unafanya nini hapa? Ama niende kwa mganga pia? Juu sasa we ni gift na uni gift. What are you doing here? Like that's it. That's it, man. That's it. What are you doing here? Huh? That's it. We ni gift na uni gift. That's it. Huh? Anyway, Jennifer Kanyaga, Sister Kanyaga. Mimi nitawasupport mpaka muone. Unmute kila mtu kanyaga mwenzake, sijui mnaulizana nini? Yeah.
Kolo,
Kila mtu na timu yake, ukiunmute na unmute, yani mimi sitokangi na simu.
sikai hapa kujibishana, sikai hapa kujibishana na huyu mchawi.
I am very idle. I am very idle.
Sikai hapa kujibishana na huyu mchawi.
Collins. Sawa. Sikai hapa kujibishana huyu mchawi.
Chicha, nikuulize.
Ya utanipandisha nipandishe, yani sina time, yani niko na time hivyo kibao.
Wacha nikuulize. And by the way, tulieni, thank you so much. There are those people, guys, you know, I'm taking care of a son. So Okaro Republic, thank you so much. At least saa zingine anaweza kumbuka abaye mtoto machungwa, mtoto alikuwa mgonjwa juzi. No, nobody cared. Huh? Kwanza hizi takataka zinatusiana hapa zishuke. Juu sasa, huh? My mom was here the other day, nobody cared to reach out. Nasikia umbo ingine inaniambia sikuenda kuzika anko yake. Mimi niliua anko yako.
I cared. Nikamwambia tusaidie Kolo. Akaniuliza pesa ngapi, nikamwambia 20,000 because Kolo is a friend of the family. Na Best TV is my bestie. Akaniambia kuna kitu kama hiyo. Enda umuulize.
What happened to the 20,000?
I don't know what happened. Ask him.
You ate it or you threw it in the dustbin?
Yeah, I threw it in the sewage.
What? But anyway, it is what it is. I am sorry for what happened. So guys, that is it. There are people who I believe God always send them. Sawa. Otherwise, namba yangu iko kwa bio, jina ni Collins Omondi. I only receive cash. Sawa. Na uweke screenshot. Siku moja unaweza nitusi nayo, uliwahi tumia do TikTok na kupanga sana. Mtu anakutumia 1000 lakini nimekulisha, nimekulisha. One of them is Peter Kioi. Peter akikutumianga hata one bob. Nimekulisha, nimekulisha. Umbwa. Otherwise, asante Chicha. Na Jennifer. Jennifer, you did wrong, okay? Kukula pesa ya Chicha hapo ulifanya vibaya. Chicha na wewe waona makosa lakini it was so bad, okay? What you did to Jennifer, what Jennifer did to you was wrong. Haya, Chicha wacha kushukisha Jennifer, okay? Matusi ni matusi tu. Mkichambana usimtoe kwa guest. Mpandishe kwa guest lakini usimtoe tafadhali. Sawa, usimtoe kwa guest. Ya juu ya heshima yangu tu. Sawa? Juu ya heshima yangu tu mazi. Msimtoe kwa guest. Nasikia Kioi ya Kosela. Shida ni nini? Security ni DCI, ni DPP, ni OCPD, ni DCIO, ni CIO, ni Interpol. Kioi ni SWAT. Kwani ma SWAT wanasikwa? Ma Interpol, ma DCI, ma DPP. Huh? Wa? NIS wanasikwanga? Wanashikagwa kumbe? Eh? Nyoko. Eh? I tell people. I tell people. Anyway, let me keep quiet. Kioi, all the best ndugu yangu. I don't know what is the case because hata sijasikia live yote watu wa discuss stories za Kioi. What happened to Peter Kioi? Who knows the story? What happened to Peter Kioi? Huh? What happened to Peter Kioi? Who knows the story? Sijasikia anything as to why he is arrested. He was arrested. Sawa. Simba Jike. Mimi sitaki kujua what is the issue. Hebu tumia 20,000 hapo. Pole na make sure Bwana ni wako, Bwana si wa TikTok.
Hakuna elfu na kutumia. Hakuna.
Hapa tutaserve chai lakini King Master ni wako. Ndio wacha sasa niongee kama mtu mkubwa. Hapa tutaserve chai tucheke, lakini Bwana ni wako.
Hakuna, si wangu. Tumepewa na wewe.
Lakini kucheka tutacheka ukimtamba, deep down watu wanamtaka. Sawa? Watu wanamtaka. So don't leave a man because it is raining. It is raining everywhere. It is raining everywhere. So mrekebishe tu, alafu nipatie hiyo kazi ya kumrekebisha atatii.
Mtu arekebiki.
Mi
Ai? Arekebiki huyo.
ukinipa hiyo kazi, ukinipa hiyo kazi itamrekebisha. Sawa sawa.
Ni hivyo.
Yeah. Jennifer pole, Chicha mi pia sijui mnauliza nini. Wewe pia ulikula pesa.
Hiyo ya chicha.
Umemweka mod na ni bibi yako ananipandisha. Nimeona ikiniambia.
Hiyo. Jennifer, mimi sina shida na wewe, sina ubaya na wewe. Bora tusitajane.
Mi hata mi sina shida na wewe, sina ubaya na wewe. Mi nimemaliza na King leo, nimemblock. Hata chali yangu shida I complain mambo ya King. What do you have with the King? What is there? Tell me. Sijawahi funguka. Mimi I respect King, sibajike kutoka leo utawahi niona. Tumeokana mikono, sitawahi, I swear. Lakini watu wanatereza matako ndio walishe mabibi zao.
Because I and you used to be friends.
Bring it on.
Lakini Chicha nani Jennifer Chicha has always been a good friend.
Wakuje.
Sijui mbona
Ni mimi ndo sijakuwa rafiki yake. Mimi ndo sijakuwa rafiki yake.
na mbona unakuja kusema alileta malaya kwa biashara yako?
Mimi ndo umesikia venye amenitukana wewe hujasikia? Ulisikia venye alinitukana kwa Chinendu? Ulisikia? Na kila mahali alikuwa anaenda kwa chai, huyu anapanda kwa chai, siku hizi anapanda anaanza kunitusi. Siku hizi anapanda, baadaye aseme chenye kimempeleka huko. Sasa hii Kimasta amefungua live alikuwa kwanza kupanda juu. Bro, views hazilishi watu kwa TikTok.
Correct.
Ya visa zilishi watu na nimeshinda nikiambia King Master.
Na kupanda juu waze kunitukana uniharibie jina, it doesn't make sense. Juu mimi niko na watu wangu na uko na watu wako. Kila mtu basi akae kwa lane yake.
Thank you, Madam Okaro.
Ulikuja ukalia, ukatufungua live ukachangua 50,000.
Okaro, hebu nitumie lion. Okaro, nitumie lion. Guys, Okaro at least.
Nikafikiria hiyo story imeisha.
Best TV, my future wife. Hebu tumie lion. Lion, ni lion ni nini? Lion the kitten. Wa.
Kolo hata asa zimeamuka. Hey.
Shukisha na huko kufia huko mimi I will give you befitting burial, shukia huko. Guys, if you are a gifter here, please mtumie Lion the Kitten kwa live goal. Wewe usitusi wakati Okaro ni homeless. Wewe unajua nyumba Okaro kunazo hapa Kenya inaweza beba familia yenu yote guka guka. Mwiti kwa wapi aniambie bwana Peter Kioi ameshikwa. Mwiti? Mwiti hebu panda hapa juu. Mwiti kwa wapi aniambie stories za Kioi? Nani anajua stories za Kioi please? Yeah. Nani anajua kesi ya Kioi? Mwiti? Kuja kwa guest. Nani anajua kesi ya Kioi? Why is Kioi arrested? Guys, Lion the Kitten iko kwa live goal. Ukitumia Lion the Kitten nitashukuru sana mazi. Mungu abariki. Mwiti, see what happened to Peter Kioi? Huh? If you know about Peter Kioi haraka haraka andika hapo chini. I know, sawa. Sawa sawa, mimi sawa sawa. Acha nipandishe this 90 minutes. You be brief. What happened to Peter Kioi? What happened to Peter Kioi? Guys, I'm waiting for my life goal. I'm waiting for my life goal tafadhali. Nashukuru sana yule ataitumia, Mungu akuongezee. The 90th minute score.
Sasa Kioi Ekolo
Sema, what happened to Kioi?
Kioi alifika vizuri asubuhi Meru na mapema. Alafu sasa wale watu walikuwa ile host wenye walikuwa mpanga hiyo maandamano hawakutokea wenyewe.
Maandamano gani?
Hiyo ilikuwa kulikuwa na mtoto alichomwa huko area ya Meru na the guy akasema hakuna mahali anaweza pelekwa, ako na connection kila mahali. Sasa kulikuwa leo na hiyo Occupy Kianjai, walikuwa wamepanga leo wana occupy huko. Sasa the host wale wa hiyo area hawakutokea.
Kioi alitoka Utawala kuenda kuandamania Meru.
Saa 2 asubuhi Kioi alikuwa Meru.
Ivy, how are you? The fuck? Utawala anaenda kuandamania Meru.
Sasa akapanga watu wenye watafunga barabara, akapanga watu wenye wasiguze mali za watu, lakini waandamane kwa amani. Na yeye sasa watu hawakutokea, walikuwa wachache wenye walikuwa huko. Kioi was among them. Sasa naye alikuwa leader, yeye akanaswa hivyo.
Okay, na are you aware Peter Kioi ni mkora? Kuna mtu ameenda kumwona kwa cell?
Ai, mimi Peter Kioi namjua. Hapana,
Ha?
hakuna mwenye ameenda kumuona. Nasikia alipigia Mwiti.
Ako cell gani?
Hiyo tu area inaitwa Kianjai, Kianjai huko.
So hakuna mtu amemwona kwa cell na mkaamini Peter Kioi. Peter Saruni Kioi. Mkaamini Kioi.
Huyo labda hata anataka kuchangiwa saa hii.
Sasa kama anataka kuchangiwa na wewe umepandisha mkundu kusema nini hapa? Ha? Nonsense. Ukisha huko haraka nguo. Hata hujui story unapeana hapa. Nani anajua story ya Peter Kioi tafadhali? Nasikia Peter Kioi alishikwa. Ha? Sijaona live yote ikidiscuss hiyo story ya Peter Kioi. MC Chris and your group. Have you checked on your JD nini? JD activist. Mbona mtu anitumie 10 bob? What the fuck yet? That's it. Mbona mtu anitumie 10 bob jamani? Who is this? Siwezi soma jina yake lakini 10 bob. Najua nimesota lakini surely that's it. Jina naye ni mzuri. Hii ni kama wazazi wa Google. That's it. Kioi alifanyiwa nunua nayo kitunguu. Asante sana, nashukuru. We, nawauliza. Hakuna mtu anajua nini imefanya Kioi.
Huh? So yeye alipost ameshikwa na mkaamini, hakuna mtu anajua ako sel gani. Ni Kuzo, Kizo what? Hebu panda hapo seme kama unajua. Ha? We Mary sema.
Ay, baby, unaniumiza.
Mary.
Baby.
Umbwa. Unakaa kichwa ilitapikwa asubuhi. Because I know Peter Kioi ni mkora. One thing I know, Peter Kioi sasa amesota. He can do anything for money. And sijaona live yote ikidiscuss hiyo issue ya Peter Kioi. So it means inaweza kuwa uongo. I know Peter right now is Peter is even in need of help, I know, but naona ukora fulani. Nani anajua Queen of Maryland panda hapa? Kama uko Meru useme Peter ako wapi? Nani anajua? Ha? Call MC Chris, sawa. Kidogo nipigie Chris. Mimi sikupangi mtu yoyote. MC Chris. Leo ni Sunday wa? Leo ni Sunday. Huyu hata wacha nikate tu. Kama leo ni Sunday wacha naye, achana naye. Maybe anapeana do somewhere. Kama leo ni Sunday then either ako somewhere ama amelala ama ni sherehe sherehe sheria. So guys, pole sana Peter Kioi for what you have gone through. Kama ulishikwa pole sana. Lakini I don't get it. You can come from Nairobi kwenda kuandamania Meru. I don't get it. Sawa sawa. Kama uko hapo na hujanifollow ni aibu. Sawa sawa, wale unaitumia one bob, namba iko kwa bio. Otherwise mtoto ako salama. Wale wanapiga simu kuuliza hawi yakoaje, hawi yako salama. Sawa sawa, tunashukuru Mungu. Wale wengine wenye hawajui kitu tunafanyanga, what I do for a living, I do my best and I mind other people's business for a living. Sawa sawa. On the same note, kama hujanifollow ni follow because mimi ndio nitawaambia ukweli hao watu bila mimi na host mtu namwambia ukweli, ukisikia mimi siwaogopi. Sawa sawa. Juu hawa watu ni vile vile, ni wale wale. Tumeelewana? Yeah. Ya. Niliona Ntanzola ame bleach mpaka sasa mdomo imeanza kukua red. Anakopi nyakwara nyakwara na albino of late. Guys, ubaya mkorogo ni eti huwezi wacha ukianza. Wa, si watakaa watadisappear jamani, ngozi itadisappear. Naona Mtazola sasa anakaa bubbly gum. Call Mwiti. Let me call Mwiti. Niliona Mtazola sasa amebleach mdomo imekauka. Lilian ametumia one bob, ashukuru sana, Bwana asifiwe. Anaitwa Dennis Mwiti. Hebu nipigie Mwiti.
Hello. Hello. Hello.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello.
Huyo akujia mwanaume. Sawa guys, Mwiti ajui sawa. So guys, wacheni niende home. I will be live when need be. Sawa. Pahali nikiona ukweli nataka kusemekana nitakuwa live. Otherwise have a good night in advance. Wala wanaenda kulala, lakini usilale, ukilala kidogo kesho utaona FYP chai ni mingi sana. Sawa sawa. Kukitakikana ukweli nitakuwa hapo. Sawa. Mambo mengine tuyafuatilie tu polepole. Kama hujanifollow unifollow. Kama unipendi, kamba ya kujinyonga ni 30 bob, huwezi kosa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.